The stima.
Ukiamua una share vision na msee, usisukume, usisukumie mtu vision yako. Ambia mtu ni aje, mi nataka kufanya hivi na hivi.
Yeah.
Ukisha share vision yako, from hapo ni up to them. Kama unataka kuimplement kitu uliwaambia, it's up to them. Mtoto amekufa, mortician wameenda kwa hiyo process wanaona huu kijana nikaa mpiga forex sana. Unaamua nifiche,
Hiyo hiyo wacha nikae nayo kama mortician.
haitasaidia hii familia, labda nitaambia mama aende, amekufiwa tayari, aende kufikiria, oh, tena nililea vibaya, mbona hizo vitu ziliendelea sikuwahi jua.
Haita nitaileta tu huzuni na aibu. Yeah. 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 Huh?
So I think kuna vitu zenye wewe mwenyewe tu sasa hapo ndio ethics zako sasa, moral zako sasa hapo ndo zinakuja, unaficha kama
Kuna vitu huwezi toa. Yangu zina si ndio hiyo sasa. Yeah. So niko like mimi kama mortician naamua like hii, let me protect this part.
unaamua
Kuna tribe ambaye they don't believe taking the body to the mortuary. E.g. tuko na Wamasai. Bado Wamasai waamini mambo ya
Tunasema sasa wale Wamasai wa bado wako huko,
kuna wako bado kuna Masai hapa ndani ambaye hawatambui hizi vitu mnasema hii mambo ya mochari. Na hata hakuna karibu mochari, hata hospitali hakuna, they believe in their tradition. So kwao mtu akikufa wanampreserve in the traditional way of Masai. Kuna challenges, brother.
Mingi.
Na do you know what, do you know embalming?
Challenge moja ya embalming.
Nilikueleza kitambo.
Challenge moja.
Challenge moja ni kwamba due to lack of proper embalming can lead to cause of diseases. Unaweza pata ugonjwa hapo, hepatitis, HIV, umenipata? Ulienda kwa bado damu ija.
Juu damu bado haija.
So embalming kama una the right equipment, pia vitu kama hizo zinaweza lead.
Na zina happen juu kuna hospitali zenye hazifikiwi na actually ni so bad. Kuna bado hospitali, kuna mortuaries bado hata za serikali zenye ziko some regions in this country in this era 20, tuko 2025 hazifikiwi na equipments.
Yeah. Iko mingi sana. Welcome to the Mortician Talk. I'm your host, Ellis the Mortician. And with my oya bana, jintroduce pande yako.
Umesahau mimi ni nani?
Ai, sasa niko na nini? Sasa nimepanda nini?
Sasa huwezi ni introduce juu kuna miwani.
Ai, niko introduce.
Na nikikutafutia kofia.
Hey. So I'm with my co-host, utajiintroduce?
Jijo Jijo.
Jijo.
Umesahau jina.
Ai, sasa nimekusahau bro. You are rolling with the niggas. Yes. The tycoon. Uko ready?
Kabisa.
Leo tulikuwa street. Na nilikuwa hivi.
Na hizi miwani?
Can't you believe? Ati.
Uongo. Huwezi.
Huwezi amini?
Brand ni nini?
Ai, vitu zangu zangu hizi. Siku hizi.
Hizi ni za kukaa.
Hizi za kukaa hizi, vitu mpya mpya hizi.
Ukaingia leo?
So today unajua hata sioni kamera. Naona tu black black hapa.
Toa vitu hujazoea.
Hata ai ngoja hata nifikie, hata sijafika quarter umeshaanza nitoa wivu ni ya nini? Ai. So today niliingia ground na only 3 people, 4 people ndio waliweza kukula pesa. Na swali zilikuwa tu simple, but niliongeza swali zingine. Nikuuliza swali?
Uliza.
Swali ambayo niliongeza ni daktari.
Uliongeza mwenye uliuliza?
Kuna swali niliongeza kwa ile list from the last time.
Oh, the previous.
Yeah, the previous ni Kuna swali niliongeza, daktari wa watoto anaitwaje?
Daktari wa watoto.
Daktari wa watoto anaitwaje?
Wewe jua kitu najua.
Yaani, sijui.
Nikusahau.
Ambia wadhamini, ambia wadhamini.
Naijua. Wewe jua najua.
Daktari wa watoto.
Najaribu kukumbuka.
Like,
Anaitwa. Najua.
Okay.
Ni vile siwezi prove saa hii.
Hiyo umeanguka. Okay, nikutolea do.
Ni vile siwezi prove saa hii.
Haya. Sawa. Hiyo ilikuwa swali niliongeza.
Anaitwa?
Tulia, unataka nikwambie jibu kumbe hujui? Haya.
Kunikumbusha tu.
Daktari wa pregnant women anaitwaje?
Na hizi vitu unafaa kuwa unaniuliza off camera kwanza na kuwa ready.
Hapana. Daktari wa pregnant, yani imagine umepeana tu ball na hujui hata daktari ni, mnaenda kwa daktari.
Kuna mataa something.
Mata?
Mata, kuna kitu kama hiyo.
Matanet.
Si maternity, lakini kuna mata, mata iko.
Matanet. Mata wapi?
Mata iko. Wa hiyo nao iko. Toa pesa, mata iko.
Mata wapi iko? Mata iko wapi?
Kwa hiyo jina.
Daktari wa pregnant women anaitwa nani? Mata inatokea wapi hapo bro?
Ole gynecologist ni wanawake.
Gynecologist naona vitu za gyna unapenda.
Ni kukumbuka, ku flash memory.
Jaribu flash bro, my co-host utakuwa advance.
Wanaume ni panga.
My co-host umeanza unalegea.
Sasa anaitwa nani?
Kuna pete. Pete.
Pete?
Trician.
Wewe ni watoto.
Na o te stri an. You know?
Wenye wako na mimba.
Vitu simple simple hivi unasahau bro.
Si simple venye unaiweka wewe.
Hizi vitu simple bro. Now, let me tell you, by the time unapeana ball, unafai kujua unaendea daktari mgani.
Hizo si vitu naamka tu asubuhi najua. Haufai kujua ball si wewe unabeba.
Oh. Sasa nyinyi ndio, this is the problem my friend. So mbona ulikuwa unapeana kama unajua uta take responsibility?
Nini? Au wewe uko unabeba ball?
Wewe mtoto tu wa mtu tu ukuje tu umuingize box umpe ball alafu hutaki kujua hata daktari.
Wewe unaweza enda baby shower? Kwa nini?
Mtoi wangu.
Ufungue ile
Ai, vitu zangu zangu hizo.
Hiyo ni umama hii. Wewe wanaume waendangi baby shower wewe.
Wanaume wanafanya nini?
Hawaendi baby shower. Hizo ni vitu za wamama bana.
Wanadungi nini? Vitu za wamama. Baby shower.
Wewe unaweza enda baby shower?
Ai.
Ah, kuwa serious sasa.
Baby shower. Ai.
Ufungue ile kitu ya dad to be.
Dad to be.
Hapana.
I tell you.
Hizo ni vitu za kukaa.
Zile kama nana?
Hizo vitu za kitambo.
Celebrate bro.
Kitambo ulikuwa unashtukanga kwenyu mshakuwa saba na hujaiona mother hata na ball.
Celebrate life. So unataka nishika kwetu.
Mshakuwa watu saba.
Na ndio maana hata madhe hakuwa anabambika.
Mnapata watoto saba, hujui walitoka wapi, hujaiona madhe na ball.
Mimi ni number 5.
Unashinda huyu mtu yeye alikuja lini? Walitoka super.
Those days are those days. Please, let us change. Now, I expect my co-host, Jijo, to take responsibility. When you give someone's daughter,
Umekuwa ukiongea na akina nani? Unajua unanisomeanga.
Allow me to preach to you.
Unanisomeanga chini ya maji.
Allow me to preach to you. Maniget, when you give someone's daughter your sperms to carry, please know the doctor.
Hiyo ni mzito.
Hiyo ni mzito, lazima nikwambie hizi vitu. Juu unanisumbua hapa. Unajua kesho sitaki kutoka kwa barabara niambie, oh ya, your costa amepeana vitu. Unajua hizi vitu zako zako hizi.
Na leo nimepatana na boy fulani. Akaniambia, nilikuwa kwa podcast ingine hapo. Yeah, nishaanza ku Google how to deal with fame. Juu saa venye nasikia sasa. Nisha Google how to deal with fame. Juu venye nasikia sasa, washaanza kunijua.
Wameweza kukujua? Na imagine sasa vile umeweza kujulikana hivi upeane mimba tu. Na ujue daktari.
Na history ya mimba unatoa wapi?
Anakuuliza tu like kama hujui hata daktari wa mimba ni nani?
Wewe jua daktari wa macho na dentist.
Ai.
Ukishajua optician.
Kwanza nikuulize, kwani utawa blind?
Optician na ukishajua optician na ujue dentist.
Utatafuta dem blind ama? Ama kibogoyo.
Hapo unatafuta tu demu hana meno.
Na madaktari wa mitishamba.
Hapana bro, please, you should know this thing. So swali ilikuwa who is the doctor for watoto? Watu wakang'oa.
So huyo ni mkunga.
Huyo si mkunga bro. Mkunga ni wa kuzalisha. Excuse me. Together?
Si watu wa pregnant wanaenda kwa mkunga.
Ah, ah. Hao wanaenda kumkunga kuconfirm.
Wewe pia utanichanganya.
Ah, sita kuchanganya bro, mimi nitakupa information.
Na utakuja nipoteza.
I want you to learn.
Wajua saa shida, una shida kukosa kujua kitu.
Learn this thing there. Eh.
Hata ukinidanganya sitajua. Utanipanga tu hapa ni bidi nimekuamini.
Hapa, no, trust me.
Yaani kitoka hapa ku Google.
I'm the best driver ever. Trust me.
Haya.
Hatutaanguka bro.
Haya.
I will be teaching you step by step.
Ile sikudanganya.
Eh.
Hiyo episode next na kuanika.
Eh.
Nayo na kuanika. Mapema sana.
Yes. So hiyo iko fiti kabisa. So the thing is, leo nataka tuongelee kitu inaitwa but then inazuia hii light. Inazuia light.
Si ndio?
I can see clear. So I want us to talk about ethical death care. What does it mean? Have you understand me?
Ethical death care.
What does ethical death care mean? That's
Za kushughulikia watu after wamedepart.
daycare. I think kitu tunafaa kuagree hadi saa hii ni kwamba when we are speaking care, farewell, it doesn't mean to the deceased. It also means to the family of the deceased.
Hiyo the whole nini ya death inabeba watu wengi sana. Au victims wa hiyo kifo, mwenye amekufa mwenyewe. So si mwenye amekufa peke yake, inabeba
Yeah. So when we speak about the si a specific ule amekufiwa, but pia kuna the family, the remaining people na amekufa.
na mwenye amekufa.
Umenipata? So tunafaa kuwa tunaangalia jinsi now together, tuna put them together because at the end we have pain to both sides.
Na mwenye kufa ana pain.
Ana pain uko sure
Mwenye amekufa ikiwa imetoka wapi?
kama alikufa na accident.
Si ashakufa. Sasa tunaongelea akiwa amekufa.
Oh.
Pain inatoka wapi?
Okay. So introducing of the care ethics. Yako inasema aje tuanzie hapo. Kwanza, what is ethics? Unajua wasi wengi wata ethical. What does ethical mean?
Ethics ni kama morals zangu.
Mbona umeweka sauti chini?
Nini za?
Unajua ikifika kwa class unawekanga sauti yako chini, lakini kwa udaku hapa, yi, sauti iko juu.
Ni zini. Sasa wajaribu wataje Arsenal. Mpaka kesho.
Lakini ikifika sasa kwa ni oh, so what do you understand by that?
Kwa nini death care, kwa hii the whole thing, kuna zile, okay, kuna ethics ka morals zangu I think zenye hazishikani mahali na law, hizo ni zangu personal venye mimi niko na vitu zenye nafaa kufuata.
Personally, huh?
Juu venye tunasemanga like mtu mwenye tunaongelea hapa ni mtu mwenye haezi file complaint already ashaenda.
Yeah. Ameshaenda huyu. Yeah.
So moral zangu ni si a law issue, ni morals, a moral issue. Nikifanya kitu yenye haifai, unaona? Unajua kuna ile kitu naweza fanya ikufunge wewe na kuna kitu naweza fanya hata polisi akiwa hapa. Polisi hawezi nifunga juu ya kukutusi. Unaona?
Wapi?
Eh?
Wapi? Unajua ukisema hizi nifunga kwa kunitusi kivipi na wapi?
Hiyo ni moral, hizo ni moral zangu. Unaelewa? Kuna kesi ilikuwa some time back ya msee aliwatch bibi yake akicommit suicide. Hiyo ni kitu hauwezi fungwa na law.
Alikuwa DJ.
Hauwezi fungwa na law.
But nasikia alistakiwa ngo jango.
I think ukiwa na lawyer poa hiyo ni rahisi sana.
Alimvideo.
Juu hiyo ni ya moral issue, si ya law issue. Sijakumaliza, sijakufanyia anything. Nilikuwa tu hapo.
So ni kama mimi ndasaidia hiyo situation. So mi kutosaidia hiyo si kesi ya serikali, ni kesi yangu na Mungu wangu na moral zangu.
Aha. So that's a very good explanation. And mwana umeanza kuwa serious baridi.
Mi sitaki mchezo.
Hivyo ndo umeamua.
Ni hivyo ni
So introducing death care ethics. Eh?
Death care.
Yeah.
So ndo nakwambia kwa ikifika ni kwa hiyo death care, kuna vitu zenye naweza fanya zenye mimi mwenyewe nafsi yangu
So iko sawa.
inanipigisha kesi.
Aha.
Nafsi kupigisha kesi. Kuna kitu unafanyanga, unaenda baadaye inashinda na kupigisha kesi we mwenyewe.
Yeah. Unaanza kuregret.
Haujafungwa mahali, hakuna sheria imekuja la exact conscience.
Ali, but your conscience,
Na wewe ni mjanja.
eh? Anakwambia hizi vitu.
Hiyo nilikuwa nakwambia je, lakini unanikaa hauijui, so na
The moment nimeanza kuona umeanza kuingia deep, I should even enter deeper.
mshipi ukakaza.
Nimekaza mshipi.
Sawa.
So unapigana hiyo conscience. So kuna vitu ambaye si za nje but inward.
Hakuna mtu aliona.
Yeah, but wewe unajua what you did maybe it's not right. Yeah. So
Kama ukinyonga hizo vitu kusumbua.
okay, sijai nyonga.
Sasa hizo ni moral zako zinafaa
Kunyonga kivipi? Kuna unyongaji wa aina mbili.
Umesema hujawahi, sasa kumaanisha huwezi kana kitu haujui.
Sijai nyonga ya no, kunyonga.
Huwezi kana kitu haujui.
Kuna ordinary nyonga na kuna man.
Huwezi kana kitu haujui.
Kunyonga ni ngumu, sijai nyonga.
Unasema ni ngumu na hujawahi.
Sijawahi nyonga.
Ugumu wa kitu unajua ukijaribu ikatae.
Hapana, na imagine tu. Unajua kuna vitu una imagine. We imagine ukinyonga. Yeah. Like literally kunyonga.
Nisi imagine.
Usi imagine. Yes.
So kuna hizo zenye ni moral zangu zinanikataza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambia George, that was wrong. Unaona? Sijafungwa mahali, lakini mimi mwenyewe kulingana na venye nimekuzwa,
Kwa ulelezi wako ya.
ulelezi wangu najua hivi ni wrong.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much. So tukienda hapo kuna kitu inaitwa the respect matters beyond the grave. Kuna respect in a matter beyond the grave.
Respect.
So according to me, when we say that the respect matter beyond the grave, kuna vitu ambayo vile na hiyo inafanyika sana Afrika. Kenya, wacha niseme tu Kenya kwanza, ile design hata msee akiwa mbaya hatutaongelea ubaya wake saa hiyo.
Yeah, tuko designed hivyo.
Yeah. Good example, ukipata mzee tu alikufia kwa lodging na mwanamke, itasemekana alikufa tu akifanya usherati. Hata obituary yake tutaandika hapo prostitution was the main. Umenipata?
Yeah.
So hiyo ni kurespect, tunajaribu kurespect
Hiyo si respect, ni hypocrisy.
ama nini? Aha. So let us define what is respect and what is hypocrisy, because hiyo kitu inafanyika hata mwizi akiuliwa, unapata saa ya mazishi hata tajwa alikuwa mwizi.
Hiyo ni hypocrisy.
Tutakuja tupake ile familia mafuta.
Ni kuziba aibu ya familia.
Si ndio hiyo sasa? So what are we doing?
Juu unajua eulogy inatengenezwa na familia. Lakini sisi tukapatiwa chance ya kuzitengeneza.
Sisi
Tutaiandika venye iko.
huyu
Kuna boy tulikuwa tukiishi area moja. Aliuliwa na makarao time fulani. Time ya kuchanga hiyo sahani haikuwa inapata kitu. Kwanza mau kijana alininyonga tu hapa juzi. Unaona? But kwa familia ikifika huko ni kwa mazishi, huyu jamaa alikuwa mpoa, alikufa na short illness. Na kulimwa mnaita short illness. Amefunikwa
Alifunikwa risasi zake tu kwa polepole, ikakuwa short illness, brother.
mnaita short illness.
Yeah.
So ni kuziba aibu ya familia. Familia saa zingine, but ukikuja kuangalia, tukiandika alikuwa mwizi, tukiiweka open, ita benefit nani? Hakuna mtu ita.
But to me, I think wacha iwe tu open.
Do you think inafaa kukua venye like
Yeah. What?
this man was a thief, he died a thief?
Yes. So imagine the guy was a rapist. Si ndio?
Mbona mnakuja kuficha hiyo?
Mbona hata anazikwa?
Sema tu kusema kweli, huyu jango wetu hata kama tunamzika, tabia zake hazikuwa njema. Unanipata? Alikuwa rapist.
Kuna
Ndio ule mwingine ambaye ataona maybe ako na the same same habit.
Rapist atarape tu hata akiona.
Ndio ni example bro. Mbona umetetea?
Watu huwa hawabadiliki juu ya ati mnadhani mkiua mwizi hapa jamaa alikuwa hapo mahali mnaua, kuna jamaa atawachomoa simu hapo mahali mnaulia huu mwingi. Hizo vitu kwa kama sijui ni shida fulani tu, ni kitu huwezi toa
Hapo hapo. But ndio nasema unaona, by the time unasema ni mwizi amekufa, maybe kuna mwingine anaweza fika mahali aone, unajua by the time unajua kuna ile I think unakuanga na level, kuna level ya uwizi pia. Kuna ule akiona mara ya kwanza anaweza ogopa awache na hiyo barabara, lakini kuna ule mwingine amemuingia ndani ule sasa, huyo ndio ako like huyo bado tu atawachomoa tu simu hapo mkiua, unaona?
hapo tu. So yeah.
Yeah, so I think pia ni ingine ya kuambia, unaona like hawa imeshafanyika haina shida, but there's ule mdogo ambaye ana grow, maybe ataona naambia, unaona wizi ni mbaya, angalia ule ameuliwa.
Juu watoto chukua from chenye wanaona, yeah, chenye wanasikia na
Yes, from yeah. So unanipata? So we are not saying we are not being open for those who are in that condition because wao wameshajua ukweli. Mi nikiiba naweza uliwa, si ndio?
Tuna hao wenye wanatafuta ukweli ndo tunajaribu kufunza.
Yeah, tunafunza hawa wana grow, ndio wakiona kama ni unaona yule jamaa aliibiwa jua kuiba, ana grow akijua kumbe wizi inaweza lead hapa. So hawa wakubwa they are living it by example. This is a good example.
So unafikiria inafaa kuwa ni better wakisema kwa mazishi, juu hiyo mazishi iko na watoto watasikiza, huyu alienda tabia mbaya zilim end up na alimeet death yake through mob justice.
Thank you. Yeah. Through mob justice, yes.
So awareness isha creatiwa, watoto wanajua kuna mob justice, watu kufa wakiiba.
Yes. Just yes. Thank you.
Hapo ndakubaliana na wewe.
Umenipata? So anajua kumbe unaweza ibiwa ukishikwa na unaweza tandikwa na unaweza uliwa katika harakati.
Na unaweza uliwa. Yeah.
So huyu mtu yeye ameshajua.
So hizo ni familia huficha.
Yeah, hizo ni
Ukienda kama umeattend any burial of late, uta notice eulogy ziliacha kuprintiwa mingi. Siku hizi zinaprintiwa like 5 za familia, then mnawekewa QR code hapo mscan.
Muscan tu muangalie.
Yeah.
So unapata kuna hizo vitu kama hizo unapata like let it be known. Tusifiche. Yes, it is maybe a good way of respecting, but unapata pia matendo yake inachangia vile uliishi. What matters how you live. Na through that itakuwa poa juu mtu atakuwa anajua, hata huyu mtu yeye atakuwa anajua hakuna mtu anaishi milele. If you leave a good legacy, it will be remembered.
Yeah.
Good example, kuna the late Ngugi wa Thiong'o, sivyo? Legacy yake si bado iko na inasoma vizuri.
Talking of alikufa some alikuwa a very good writer by the nasoma nini zake kadhaa.
Thank you. Ameleta vitabu poa sana tulikuwa tunasoma, si ndio? Akina Ngugi wa Thiong'o, the nini, The River Between.
Then something funny ni venye unasema tushaiguzia about respecting will za watu. Watu waki Ngugi wa Thiong'o ilikuwa kwa like vitabu zake zote alikuwa like against the West, alikuwa against whites, wazungu nini. Ukisoma vitabu zake uta notice amekuwa kikava like amekuwa kikava akuwa against whites sana na chenye wana represent, but akikufa alikuwa amesema azikwe huko.
Yeah. Alisema achomwe, hakusema azikwe huko. Alifanywa cremation.
But sio huku, haikufanyika huku, ilikuwa huko.
Alifanywa cremation. So alifanyiwa cremation.
So ilikuwa very weird mtu ku request nini in a land ameishi all his life criticizing.
I think one way maybe alikuwa anaifanya ni kuweka like Africa tujijue.
Yeah, but I think alikuwa nafaa kukuwa buried home.
Home. Hapo ni will yake sasa. Ye, unajua hakubali.
Alikuwa ali advocate sana about embracing our land, embracing our culture, languages. Alikuwa na embrace like uki notice hata I think
Producer alizikwa huko ama huku? Huyu Ngugi wa Thiong'o.
Ngugi wa Thiong'o
Majuu.
Yeah.
So but alifanyiwa
Ameembrace, like alikuwa one of wale activist wa about alikuwa against sana about yeah, ukifuatilia, I think hata watoto wake wote hakuna mtu amechukua jina ya kizungu.
against the colonialism.
Wote walikuwa wanaitwa jina za Kikuyu wote. So alikuwa against sana the white, but alikuwa sha request alazwe.
So hiyo ni hiyo sasa tukapeana respect.
Hiyo ni Respect yake.
Yeah. Respect yake ilikuwa yes.
Hakuna mtu aliquestion huu jamaa hapana.
Yeah, because yeye
Jamaa hapana, haezi kuwa there's something wrong hapa juu jamaa forever amekuwa akisema oh,
Ni kama huyu Mugo, the late lady who wa forest. Alikuwa anaitwa what of Mugo?
Who's Mugo?
Huyu lady wa forest.
Hope uongelei Wangari Maathai.
Eh, si ndio?
Mo muda Mugo.
Alikuwa Wangari?
Wangari Maathai.
Hakuwa na jina ya Mugo mali?
Eh. Hiyo
Hakuwa na jina?
Sidhani.
Okay, Wangari Maathai.
Wangari Maathai ni one of the most important people wenye washai live kwa
Yeah. Na respect yake ilikuwa bado azikwe.
Yeye alisema chomo.
Si ndio nasema alikuwa criminated. So that was the respect. The moment the family wali respect that. Umeget? But legacy yake ilibaki. Whereby up to now
The first woman queen Nobel. I think Wangari Maathai actually, I think the first female Eastern Africa ku acquire PhD.
Yeah, so unaona legacy ingine ikibaki tunasoma vizuri. By the time umeacha good legacy.
Ungetaka legacy yako ikuwe gani wewe?
Yangu. Sijakaribia kukufa.
Si lazima ukaribie.
Na sioni.
Ungetaka ukumbukwe aje?
My legacy ingependa ikumbukwe kwamba above all ni God jo. Yeah. A mortician with faith. Yeah. Like may I find peace with my creator. Because if I understand, if I'm on God's will, my legacy obvious itakuwa poa.
Ungetaka watu wakiulizwa Elias alikuwa nani? Ungetaka watu waseme alikuwa nani? Juu watu bad mouth mtu akikufa pia, wachana. Ungetaka watu wa do you care chenye watu watasema ukikufa?
What matters about is my family, because sidhani ka kila mtu atafurahia. Umeniget?
Do you care watu ukikufa wakati hauko, haujisikii, watu watakuwa na kuongelea kama nani?
Ah, hiyo siwezi care bro. Wewe ongea kitu utaongea.
As long as you live life yako.
I lived my life because I know what I'm living my life according to the purpose of God.
The most important thing ni kuishi venye una feel ni right.
Na unajua kama una feel how you are living, na unajua una feel poa vile unaishi, kumaanisha you are following how your creator wants.
Hauishi venye system inataka, hauishi venye society inataka.
Yes.
Society iko shaped watu waishi na style fulani. Uzaliwe, usome level fulani, usomee kitu fulani, tuheshimu watu fulani walisomea kitu fulani.
Thank you.
But wewe umechagua path yako tofauti. Si path iko na watu wengi.
Na mimi nimeamua kuiendeleza.
Na uliamua ni hii, na hiyo ndio legacy yako.
And I'm finding peace with it.
Na hiyo ndio legacy ungetaka kuacha.
Yeah. Umenipata? Because I do believe when you everybody, unaona mimi na wewe sasa Joji, tunaweza grow ifike mahali uende udivert to your ufungue job yako na mimi niendelee, si ndio? Ama mimi niende pande ingine. Umeenda kwa ile kitu maybe God alisema hii ndio yako.
Hiyo ni destiny yako.
Hiyo ndio destiny yako. So everybody ako na different destiny. Na si vizuri kuforce msee destiny si yake.
Ni kweli, yeah.
Na the problem ni Wakenya wengi wanataka kuforce msee kitu si yake. Wewe unataka niwe kaa wewe. Na mimi juu hiyo sifili hiyo.
Na kama destiny yako unafanya vitu. So uliniambia ni msanii pia?
Yeah.
Na unasikia kama ni destiny yako?
Usanii, wacha ni grow.
Na hata tukikwambia talanta haiko.
Nitafanya tu.
Eh?
Kama Ndio hiyo mimi nataka.
Juu hiyo ndo unataka. Kida nabii.
Nitokee tu hivi, unanipata? Destiny ni ile like wewe unajua my regret itakuwa kubwa sana kwa life if sikufanya.
Wanasemanga, inasemekananga wakati utafika siku ya mwisho ulale chini, ndoto zako zote, zile vitu zote uliwahi taka kufanya zitakuwa hapo na wewe.
Yes,
Kuambia ulikuwa na chance ya kututumia time fulani. So ni wewe kuwork hard, umake sure hizo vitu umefanya.
Umefanya.
Mi kuna time nilikaa nikasema saa zingine vitu mingi nishaiogopa kufanya zilikuwa right, but niliogopa ndakaa fala. Unaona?
Yeah. Vile wase watasema.
My fear of looking stupid imenisimamisha sana kufanya vitu. My fear of looking stupid.
Na to make it worse, wewe una fear to look stupid, yet even whatever you are doing hujui kaa ni stupid ama ni right.
Na labda chenye ninafanya ndio walikuwa wanaikiwa stupid. Ama ndio stupid. Wacha kukaa stupid, ndio stupid.
Ndio stupid, eh.
Chenye najaribu kufanya kumbe hata ndio stupid. Umeachilia kitu unafaa kufanya right, uko
So unaona
nikikuwa mortician watu wananikiwa stupid.
watu watanisikiaje? Ati mimi kuwa ujamaa kudeal tu na maiti.
Unaamua tena unapursue hiyo career. Unapatana wasee kidogo wanakuambia, bro, ulifikiria hii kitu hii?
Kwani hakuna kitu hiyo? Hauna akili, hauna kazi ingine.
No. Sasa hiyo ni thought yako.
So unakaa stupid. Yeah.
Unafikiria nikiingia hii kitu watu watafikiria hivyo. Au, kufikia mahali fulani unakuja kushtuka watu wanakuambia, "Hey bro, hapo ulifikiria."
Ndio hiyo sasa.
Haya.
But nimesikiza wase wengi unapatanga vision mingi zinaanzanga ka ujinga. Kunanga vision inaanzanga ikiwa great vision. Everything is start with like uifanye, because the vision huwa inakujanga mtu mmoja, haikujangi kirindi. Hata Moses vision ilikuwa ni yake, haikuwa ya ama nyang'au zingine.
Peke yake.
So the purpose ya Obvious, si ndio?
Ushawaita manyang'ao.
Juu alifika mahali mpaka Moses akachoka na wao because God alionyesha Moses the vision.
Walikuwa mafala.
So hawa say Moses ilikuwa aambia hawa say the vision ni hii.
It is so hard kuconvince watu waone kitu unaona.
My friend Ndio hiyo sasa, na hapo ndo mahali tunakoseanga. Wewe unajaribu kuconvince msee,
Itakutake a long time.
So the best thing ni suifanye, waonange.
Yeah, waone. But mi na feel share vision. Niko na hii vision, nataka kufanya hii kitu na hii ndio nataka kufanya, na kuachilia from hapo. Sitajaribu kukusukuma. Sitajaribu kukusukuma.
Ulikuwa unasema kitu about vision and then the stima.
Ukiamua una share vision na msee, usisukume. Usisukumie mtu vision yako. Ambia mtu ni aje, mi nataka kufanya hivi na hivi. Ukisha share vision yako, from hapo ni up to them. Kama unataka kuimplement kitu uliwaambia, it's up to them. Umeniambia hivi na hivi, ni aje, mimi ningetaka kufanya podcast kama hii, ita involve vitu zenye si wasee wengi watarelate nazo, itakaa kama education kwa wasee wengine, ni vitu hawajaisikia, ni new, ni idea haijaifanywa na mtu mwingine. So inaweza sound very crazy. Unaona? Juu kitu ya kwanza utauliza ni aje, fanya hii, nataka kufanya podcast ya inaongelea stories za death na nini na nini. Wewe hujaijiuliza mbona watu hawajaifanya kitu kaa hii?
Nakumbuka hata kuna family aliniambia, "Eh, sasa tuongelee mambo ya chakula."
Yeah. But hiyo si calling yako.
Yeah. Sasa alikuwa anataka niongelee chakula.
Ungeongea story ya food ungepiga episode ngapi? Wewe unajua tu kuchemsha chai
Ai. Na mayai.
ya kuchemsha. Ikifika ni kuchanganya mafuta na kitu kingine huwezi. So unaona huwezi fanyishwa kitu hujazoea. Lazima ukue kwa field yenye unataka.
Yeah. The call ndio hiyo sasa, ya call yako itakupeleka mahali una feel uko comfortable. Na yeah, ndio hiyo sasa.
Wanasemangaje? Find whatever you love And let it kill you.
I tell you, it is killing me now.
Tafuta ile kitu unapenda, ifanye mpaka ikuue.
Inaniua. Inaua.
Ifanye mpaka ikuue, mpaka ikumalize.
Hii nakwambia inapigianga hadi mtu simu ananiambia nakuwa mkuu. Na baki hapo.
Hapa.
Hapa hapa. Katika hiyo hapo tulikuwa pia the roles of mortician, custodian to the dignity. So we have differentiated about the respect and the hypocrisy.
Respect Na hypocrisy.
Yeah.
Kuna respect na kuna
hypocrisy. So hii mambo ya kuficha mtu alikuwa mwizi, Tusiite respect tafadhali.
Tusiite respect.
Kama ni mwizi, ni mwizi.
Tuseme venye iko,
Kama ni pastor alipatikana kwa lodging.
Ni pastor alipatikana kwa lodging, aliuliwa na ukahaba.
Thank you. But alikuwa pastor. So let us call a spade a spade. Ndio hata wale wako nyuma yetu walearn.
Wajue si ati juu uko na upako ya kanisa ati hauwezi kosea.
Thank you. Yeah, hapo ndio tutaweza ku na ndio maana nafurahia kwa mapasta wengine wanakuja, Mr. kama Pastor Robert Burale ana speaking about divorce, about fail of marriage, na anaongea boldly na ana caution, anakuambia it works. Unanipata? Because yeye ana learn from the mistake. When the mistake happens, it is a lesson. Don't escape.
We don't lose, we learn.
Yeah, we learn. Now the moment tutaanza kulearn from our mistake, hata life itakuwa fiti. Ama human being.
Bora isikuwe mistake moja over and over again.
Usirudie kosa, si kosa. Kosa ni kurudia tena.
Ukirudia kosa ndo kosa.
Sasa hapo ndo tu hiyo sasa ni makosa. Lakini kosa la kwanza, you are growing. So please, there's hypocrisy and respect.
Tusiconfuse hizo vitu.
Yes. Let us not confuse when it come to burial. Kama mama alikuwa tu mbaya, mama wa kambo, tafadhali ni mama wa kambo.
Si ati oh tu.
Yeah. Na ndio maana kuna clip unasikia hata mademo wengine wanakuja kwa mazishi wanasema, "Hey, uncle, kwani tulifanya nini?" Unasikia vile anatandika hizo poem. Sijui kama umeona hiyo clip akisema, "Uncle, tangu kwani vita ya wewe na sister yako mule tuletea hadi sisi." Vitu kama juu we are living in hypocrisy. Family imekuwa ni hypocrisy tu iko. We are wishing
Mnaenda mko huko tu, mko mazishi, mnachukiana, lakini since juu sisi ni familia but ni ukitofautisha hizo vitu, Family ni jina moja ni confusing sana.
kiana, wacha vitu ya Vibaya sana.
Family, kuna watu you are not family na watu wa tofauti. You are not family, you are just related.
You are related.
We are just related, but we are not family. Ni damu inatushikanisha, but in real sense hatuna relationship yenye niko na mimi na wewe tumepatana hii Nairobi ni sina na most of my cousins huko nje. Unaona? Most of them hata siwajui. We are just related, but we are not family. Yeah.
So ndio hiyo sasa. So tukifanya hivyo mambo itakuwa fiti. We will be teaching the next generation kwamba hii ni mbaya na hii ni mbaya. So hapo pia katika hiyo introduction to the death kuna ingine to the mortician role as a custodian to the dignity. Yeah, mortician tafadhali pia ni ile like unajua pia kuna vifo zingine huwezi anza tu kupanua mdomo anyhow. Ule alikuja kama hana kichwa. Vitu hizo sasa ni mortician.
Hizo ni Lakini si hiyo temptation.
Hapana, mortician tu Kako, lakini sasa unajua kuna ile ethics mortician tafadhali.
Ako kako. Kuna Nadhani mimi naweza sumbuka nayo.
Ficha. Ule alikuwa na haga ule. Ndio wenyu.
Usimuone hivyo.
Amejenga. Kuna the way huwezi ongea kama mortician. Tu hawa watu wanaomboleza.
Najua, lakini hiyo ni niko sure 100% sure. Ile wakati unapatanga ka lunch break, ka morticians, ka lunch ai, ka lunch break.
Masengenyano Unasema ile mwili uliona ile mzigo vile ilikuwa nzito.
Mzigo yangu sijui ilikuwa
Hiyo udaku iko.
Kwa ka lunch break. Na imagine ako ka conversation.
Kila mtu Aka kwa mazigo anakuwa ile mwili imekuja bro. Huyo jangu alikuwa na mjulusi. Yes. Vile kama
Ni vitu zina hiyo lazima.
Hizo ni Kama walimu wanasengenyanga headmaster,
Mkiwa kwa wako ka meeting. Wanasema mpaka wanasengenya mpaka customer.
mwanafunzi Hadi customer.
Ni wanafunzi customer. Ndo walimu ndo unajua walimu ndo job yenye watandikanga customer.
Yaani mwalimu anatandika hadi customer na bado wanasengenya hadi customer.
Hakuna career ingine utapata yenye unaweza tandika customer.
Ni kaa daktari tu wakishikana tu wawili. Yes.
Kamushene huu.
Hiyo iko, but pia there's a way huwezi enda beyond like kuongelea.
Do you think like ukiwa mortician, do you think kuna vitu unaweza, I think unafaa kupatia familia information ya mwili, if I'm not wrong. Do you think kuna vitu zinakuja za aibu, wewe unaamua huu jamaa mwenye amekufa, wacha akufe na hiyo aibu niifiche, ni like mama yake asijue kitu kama hii ilikuwa ina, like tuseme mtoto amekufa, mortician wameenda kwa hiyo process wanaona huu kijana nikaa mpiga forex sana, unaamua nifiche,
Hiyo wacha nikae nao kama mortician.
haitasaidia hii familia, labda nitaambia mama aende, amekufiwa tayari, aende kufikiria, oh, tena nililea vibaya, mbona hizo vitu ziliendelea sikuwahi jua.
Nitaleta tu huzuni na aibu. Huh?
So I think kuna vitu zenye wewe mwenyewe tu sasa hapo ndio ethics zako sasa, moral zako sasa hapo ndo zinakuja, unaficha kama
Kuna vitu huwezi toa. Yangu zina, si ndio hiyo sasa. Yeah. So iko like mimi kama mortician naamua like hii, let me protect this part.
unaamua
Umenipata?
na juu saa zingine unajua maybe si utajipata kwa situation uko kwa una serve mtu mnajuana personally.
Yes. Saa ingine umeona maybe Yeah. Hata unapatanga saa ingine hata postmortem pia inakueleza. Huwezi anza kuambia tu family, ah, alikuwa na ukimwi. Vitu kama hizo huwezi anza kusema. Mniget? So nile design zingine unawacha to maintain the dignity of the family and the customer.
But cause of death mnafaa kupatiana a report yenye iko clear.
Yeah, kuna ile iko clear.
What if he cause of death, the cause of death, the real cause of death ni one of kitu ya aibu sana, utabadilisha?
Kuna ile like unajua kuna kama ni kitu ya aibu na ni must ipitishwe, there's a close family to the deceased. Unanipata?
Which ina include mama.
Yes, mama ama baba.
Personally wewe, how do you deal with that? Jamaa ameletwa, a very good friend of yours amekuja kwa mochari, ameletwa, ukiangalia vizuri unaona huyu jamaa ni kunyoroshwa alinyoroshwa, na hii ndio imefanya huyu jamaa akufe. Do you tell the family?
Yeah, kuna mahali utaambia tu kweli the family, but it will be between you and the closed.
But damage ishafanyika already.
Yeah, but huwezi anza tena kuambia kirindi.
Nasema sasa kuambia familia, damage already imecause, ushaongeza grief kwa familia.
Eh? No, ni ile like hii ilibidi wajue. Umenipata? And the purpose wao wajue,
Na hiyo ndo hapo ndo nini vizuri nakuja, hiyo nini za ethics zinakuja juu juu ukichoose kudanganya, no one, hakuna mtu ataijua.
ndio hiyo nakwambia. Kuna ingine unaweza jua, pia unajua, but pia another thing unaweza choose kudanganya na maybe ni kitu ambayo inaendelea kwa familia na wajui.
Oh, inaweza yeah.
Thank you. So it is better pia saa ingine uite the close family and there's a way you can communicate in a way kwamba
I think kila familia inakuwaga na spokesman mwenye unaweza ongea na yeye, anaweza fikisha hiyo information like in a better way kuliko venye wewe, yeah, kuliko venye
information, yes, yeah, mtu mature, yeah, mtu mkuu. So mimi nitaeleza huyu aweze kufikisha kwa family in a mature way, umenipata? Ndio maybe there's something ambayo wanaweza angalia kwa familia yao pia ambayo wanaweza iko kwa lineage, yeah, ni kitu ambayo inafanyika, so please prevent this.
Inaweza kuwa ni kitu iko kwa lineage, like ni kitu yeah.
Umeniget? Mature person lazima kuwe na mzee.
Juu ukinyamaza pia hiyo guilt ndio itakuja pia baadaye.
Hiyo like imeshafanyika sasa.
Nilikuwa na opportunity ya kukata hiyo train hapo, but niliachilia.
Yeah. Yes.
So una balance, ni wewe unaangalia information yangu ita affect aje, ita affect na positive way, ita affect na negative way.
Yeah. Yeah.
Una balance wewe, unatoa information.
Ehe, na pia na unatafuta pia mtu mature kueleza, but kwamba umeitoa na umeieleza vile hivyo iko maneno iko, but kama si ile like ni mass na haina maneno iko like wengine ishi hapo.
Kuna watu utaambia naye.
So hapo kwa mortician kuna pia the way we communicate. There's a way mortician should communicate, si kuwa rude na arrogant. Umenipata? There's a way, si kurusha tu maneno anyhow juu unaongea.
Sio kurusha tu maneno. So inakam na communication skills, uko nafaa kuna skills Uko professional na venye
Yeah. Yeah, be professional how you speak, how you communicate. Unajua hata kama ni kudanganya, danganya tafadhali na hekima. Kuna kudanganya na hekima.
Kudanganya na hekima ni gani?
Ay, kuna there's a way pia.
Sasa hii ndio tunasema kurembesha maneno. Ati kuna kudanganya na hekima. Tumetoka sasa kusema hii kurembesha maneno.
Let me tell you one thing.
Unajua kurembesha maneno hii yenye mnatumia nyinyi vijana wa siku hizi nyinyi, kurembesha maneno hii.
There's a way.
Ati huyu msichana anatoa pesa siku hizi. Ati ako na sponsor? Hapana, ni malaya.
Ati huyu kijana siku hizi, huyu kijana anaendesha gari ako mashetani, kumbe ni forex.
Mnarembesha ukahaba. Ako kwa mashetani. Alafu mnarembesha.
Ndio nasema there's a way pia you can speak and a person ambaye ako na hekima, wisdom, ataelewa what you are saying. Unanipata? Kuna design pia tafadhali. Unajua hata kama ni kudanganya, danganya in a way pia, hata the family want to know wamedanganywa rahisi. Ni kama con, if you are conning, umeikoniwa?
Yes.
Hujaikoniwa? Sa ile umeshakoniwa hivi ndio akili inakujanga. Hii, kama ni lamba.
Yangu ilirudi after 1 hour. Safishwa na mzee na suti sana.
Ndio hiyo sasa. Yani hadi hujui the guy was very smart.
Alifanya hakuwa anani sukuma nifanye.
Thank you.
Unaona? Yaani jamaa, kucut story fupi, jamaa ako na suti yake. Hapa chini ananituma. Enda uniletee taa ya gari nimeacha sijui wapi. Mi nani? Alafu wakati naenda hivi ananiambia, lakini kijana na sikujui poa. Na kuamini aje na kitu ya pesa mingi hivi, ama fanya hivi. Sasa hiyo ashaniambia kwanza atanipatia 3K kuileta hapo. Kidogo ama wacha tu. Hiyo mali ni ya pesa mingi. Mimi pale, mimi sasa unanijua vizuri. Mimi ndo nilimwambia siwezi kuibia na juu unaniona kana.
Shika simu. Shika simu.
Na unajua niambia nini? Simu ni muhimu kwa communication. Hapana.
Joju kakonywa.
Nokia Asha 305.
Awala?
Hiyo ndio simu ya kwanza ilikuwa na WhatsApp kama sikosei.
Yani ukampea.
Nokia Asha 305, eh?
Ukapea conman.
Nikampatia, nimeenda pale alinituma. Piga simu na kuna mzee naitwa hivi na hivi ameacha ni. Hapana, huwa hatumjui. Sikufikiria nimeibiwa. Hii supermarket alikuwa amenituma ili sio hii, ni ile ingine ya barabara. Yojivuka barabara tena mbio. Naenda huko naambiwa sio hiyo bado. Lakini jamaa kona script. Nilienda kwake mahali alikuwa ameniambia ukinikosa unaweza, na huyu jamaa azimi simu. Mpaka nikimpigia isipochukuliwa, sisemi nimeibiwa. Au jamaa isichukue hii namba juu haijui. Hakuna mahali nani hit nimeibiwa. Na ile nyuma niambia ukinikosa utanipata pale, gari yangu ndo ile KAZ jui nini pale. Naishi pale second floor, ukienda utapata mama na mbochi na katoi hapo. Nikaenda hiyo nyumba nikapata mama mbochi katoi. Nikamwambia mzee alikuwa amenituma taa ya gari pale na nimeenda nimekosa na achukui. Mzee, umepata saa ngapi? Ilikuwa tu saa 4 asubuhi. Mzee. Ai, mzee huenda. Mzee ndio gari ndio na ni huku, mwenye hiyo gari ni huku. Lakini mzee anaendanga job 5. Hapo ndo ilianza kuniambia, ai.
Umelambwa.
Ai. Jioni fanya hivi, akitokea jioni wewe unaweza rudi.
Utakuja.
Kitu naniuma zaidi, nilikuwa nimetoka kubuy tu earphone, niko na tu earphone. Na nimetoka cyber kudownload ngoma.
Walai.
Niko na tu earphone nimetoka kudownload ngoma.
So uko like utakuweka kwa ile tenje ulipea?
Jioni nilirudi. Nauliza, oh, nimerudi, anaambiwa sasa ndo ule kijana alikuja. Niliona huo mzee nikaona si yeye. Akaniambia hiyo lakini inaitwa spirit of jui nini, alikuwa pastor. Kaa hapa tuombe. Nikamwambia siombi, nikaenda. Hapo nje nimekatakata earphone.
Walai, huyo mzee akakwambia tuombe.
Kwani hiyo saa ningesikiza maombi? Shaibiwa bro.
Na ilirudi hiyo tenje.
Nairobi.
Ilikuwa mfu.
Ah.
Bana, hakuna kitu nakuwa na aibu bana kaa kusema vile ulikoniwa bana.
Ai, mimi nimeikoniwa, lakini uzuri yangu ni moja, nilitandikwa na watu watatu.
Hakuna uzuri yako, hakuna uzuri yako.
Ah, mimi nilitandikwa na watatu, si mmoja.
Sasa mimi nilikuwa fala niliweza na moja. Hapana, kuibua na watu watatu ifanye ati umeacha kuwa fala.
Wale kwa
Lakini wewe pia, sasa unasema si wote tulikoniwa. Lakini juu mimi nilichapanishwa na mtu mmoja, mimi ni fala.
sisi wote tulikoniwa. Wewe ni fala.
So wewe bahati ni wewe si fala juu ulikoniwa na watu watatu.
Watatu.
Ilitake watu watatu kukuibia.
Walai. Jango wa kwanza akakami hivi.
Hata mimi hakuwa mmoja.
Ai, ah, huyo.
Kuna watu walikuwa na work nao ni venye sasa hawako nini.
Ah, ndio nakwambia wewe ulitandikwa na mmoja, wewe ni dwanzi.
Trudi hapa, utaniaibisha. We, Nairobi.
Ah, wewe naye wewe. Na umelelewa na hii.
Ah,
Wewe mkazi wa Nairobi.
ah.
Wewe kazaliwa Nairobi.
Nimetoka kubuy earphone bro.
Na ukatandikwa.
Na nikaingia kwa cyber.
Ah.
Nika download mangoma. My MP3.
Ai, watu wana huruma. Ai, anaangalia tu mtoto innocent.
Kajua huyu siku yake ya mwisho na hii simu.
Eh. Eh. Ah. But wewe yako ni mmoja, hiyo ndio imenishangaza. Mimi ni wanne.
Ah, kuna
Kumaanisha belief yangu before. Na unajua kitu iliniuma?
haijustify
Kitu yangu iliniuma. Hao wawili
Eh. Eh.
wa nyumbani.
Ah.
Eh,
Ni watu unaweza toa mahali wako.
hapana, si ni wa area.
Ushasikia hao ni watu wa home hawezi niiba.
Ah, ndio hiyo.
Ama ndo walikuwezea.
Hapo ndo aliniwezea.
Lakini watu unaamini kuna kuwa na madawa.
Sijui what happened.
Juu mimi nayo nilikuwa naambia watu ni madawa na si madawa, ni kuibiwa tu.
Do the way boss, kuna ingine pia nimeitandikwa ya tao ya Luthuli ya TV.
Tena.
Nilichekanga.
Aweta kutengenezea episode ya Maconman.
Nilicheka tu my friend. Kwanza vile tu niliona tu imechenjiwa. Mimi ndo nilicheka paka huyo demo. Mbona unacheka? Niko like, hey, imenilamba. Eh, hiyo imeniwahi. Unajua ilibidi niwaunge. Eh, if you can't defeat them, join them.
Ukakuwa conman.
Ai. Ndio niweze kupata kitu nilikuwa nimeendea.
Na ulipata?
Eh. Si ule alikuwa amenituma tu, ilibidi tu tumpigie simu. Mwambie vitu imechange kwa ground. Hii TV nilikuwa nakwambia, ai, imepanda bei.
Lakini sasa unajua unaipandisha sana juu hao watu kwa gap kubwa.
My friend, ilifika mahali hadi tukaanza kuongea, hata ungekaa ungejua nimekoniwa. Ai, nilijoin.
Imebidi umeflow.
Ai, mimi ndio content creator.
Uwe?
Eh.
Ukiibiwa unakuwa mcreative.
Ai, itabidi.
Hii Nairobi usipokuwa mcreative unakufa.
But let me tell you what I thank God about kwa hiyo situation. Ile pesa ningelipia ni more than vile niliwajoin. Juu mimi nililipwa.
Na sasa
Ai, ilibidi tu tupie.
ulipiga tu ka casual ama uliungana na hiyo kazi kabisa?
Mimi niliwaambia tu wajango mumeniwahi.
Ulipiga kazi siku moja?
Eh? Niliwaambia mumeniwahi.
Haukushikwa na katamaka kurudi siku nyingine?
Ah, hata sikudai. Hadi napitanga na chungulia duka hivi nacheka.
Wasema hao walikuwa ma workmate siku moja.
Hao ni wako.
Siku moja washainiajiri siku moja. Na hii kazi sitairudi.
Kwa masaa.
Na hii cha lazima.
Hey,
Umetoka umeenda kununua TV kiroho safi unafanyishwa kibarua.
walai. Hii ilibidi pale niwaambie mumeniwahi.
Nairobi.
Eh, Nairobi si mchezo.
Nairobi unageuzangwa kitu yako sasa tena broker amekuwa mwenyewe.
Eh. Eh, mwenyewe ndio mwenyewe kwanza ana bargain hadi ndio ile utamlipa.
Majamaa jamaa ni Nairobi hawabuy stock ya kitu yote.
Eh.
We?
Eh. So hapo tukitoka hapo tunaenda kwa kitu inaitwa consent and the body. Hope you understand the concept and the body.
Consent and the body.
Who has the right over the deceased? Nani ako na right?
Tunafaa tuanzie ni right ya nini kwanza?
Ndio hiyo sasa.
Nani ako na right? Na ni right ya nini kwanza?
Ndio kila mtu hapa, ni watu wangapi kwanza wanako right kwa deceased, kwa mwili?
The right, first of all, serikali.
Ehe, iko na right.
Wewe ni mali ya serikali. Familia.
Ehe. Na mortician.
Mortician ako hapo?
Eh, mortician ako na right. Baada ya wewe na polisi.
Na church ama mahali
Church ni family. Hiyo ni part ya the family.
Oh, church inashikanishwa na familia.
Eh, inashikanishwa na familia.
Church juu
Eh, si ndio? Eh, juu sasa hapo ni family. Alikuwa anashiriki kwa hii church, hiyo ni vitu za family sasa. We combine them with the society.
Church ndio
The society, the family Hiyo iko one.
Juu church ndo inakuzika.
Ya, ndio church itakuzika.
Kama hauko unaenda kanisa.
Hata Watu wengi siku hizi wanaingianga wanaendanga church ndio wazikwe na kanisa.
Si lazima sisi si lazima uende kanisa ndo uzikwe na
Ndio nasema wengi. Unajua hizo vitu zilikuwa za kitambo hapo. Hata ukiangalia ukienda hapo
sisi as long as na ni sisi ni siku hizi sana, as long as ulibatizwa unazikwa na kanisa.
Si ndio hiyo sasa. As long as kwanza ile church ulibatizwa nayo. Hiyo ni lazima ikuzike.
Wewe umebatizwa?
Mimi nilibatizwa.
Ulibatizwa kutosha nani?
Batizwa when I was it 12 years?
Ah, mimi nilibatizwa nikiwa mdogo sana.
So hapa tuko na police, the government, we have the family and the mortician. What is the right of the government?
Okay, government. Government ndo inakuregister kwa nchi yenye unaishi.
Thank you. So kumaanisha hiyo ni record. For the record keeping.
Wako na record ya a certain man named this and this was born on this day and reported died on this day.
Now that's why, Now that's why the issue mambo ya burial permit, the certificate ndio kumaanisha it is being registered. They have the record.
Na ni very, hata ukakuwa una travel, hata kama mzee hayuko, permit nini yake, death like.
Yeah. Hata nimeona sahii recruitment ya jeshi inaendelea na requirement Nani?
Kwenda kuingia jeshi? Ah.
Hapana. Na requirement ni kama we ni orphan, you should have the death certificate of the parent.
What if ulijipata tu kwa
Kwa children's home, you should have even basi the barua ya children's home. Sasa hapo ndo sijui.
Okay, hiyo ina make sense juu kuna watu, kuna watoto wenye wako willing kuserve country but walijipata kwa children's home, so
Yeah. So ndio hiyo. So kumaanisha hapo ni over the document nini nini, government should aware. The family should have a right to decide kwamba kama atazikwa kivipi, the will alikuwa ameandika gani Huyo ni mtoto wetu, tutamzika huku.
Huo ni mtoto wao.
The family saa ingine anasema hajalipiwa mahari, azikwe pande hii.
Will kwa familia, will inapatikananga mostly through the lawyer.
Yeah. Tuka hiyo.
Sa mtu kaa mwenye una lawyer.
Will yako tu utasema juu si lazima lawyer. Maybe babako alijua.
But how nini wataprove aje kitu yenye sio written?
Ndio nakwambia, unajua mostly in Africa,
Familia inaweza mzee anaweza kuja aseme huyu jamaa alisema pesa yote nichukue.
Ndio nakwambia in Africa sana sana unaona hiyo mambo ya tutaangalia tu vile iko. Juu let me ask you, kuna hizi familia unapata juu wako ameoa ama ako ameolewa, atazikwa kwa boma, atazikwa nje ya fence. Is that the will of the deceased ama the will of the family?
Hiyo ni cultural.
Yes, ndio nasema hiyo ni will ya pande
Hiyo ni culture yao. Kuna culture zenye ziko, kuna culture zenye zinafanya vitu different. Mostly kwanza kama wewe maybe ni mwanaume or something, nisha experience before. Nisha experience mazishi, hata tumeenda kuzika boys fulani na huko Western. Juu hakuwa amejenga, haizi pitia kwa front gate. Akiletwa mwili inakatiwa kwa fence huko nyuma, analetwa na
Do you think that's the will of the deceased ama the will of the family?
Hiyo ni culture.
The culture ndio nauliza. The culture wakitengeneza, was it the will of the deceased ama the will of the culture?
I think most of the things zenye ziko sahii zilicreatiwa to improve like way of living of people. People nini, way of living ilikuwa ina wazee wa kitambo walikuwa wanatengeneza rules, certain rules, saa zingine zinawafavor, saa zingine ni za kufanya watu wa improve way yao ya living. So wako like, mwanaume usipojenga nyumba na uko of, nini, the right age, ukikufa utatreatiwa hivi with disrespect, unaona?
The age.
Na since from kitambo watu walikuwa wanaogopa kifo na watu walikuwa, siku hizi ndio watu waogopi Mtafanya nini nikikufa? Most people don't care. Mtafanya nini nikikufa? Si nishakufa. Mkisikia mtanirushia juu ya hewa. Hiyo ni ngori yenyu.
We do it. Mimi kwangu inijalishe ya.
Unaona? Hiyo inijalishi. But kitambo unaambiwa usipojenga utapitishiwa kwa fence na itakuwa aibu sana.
Usipooa na uzae, jivu kwa matako. Na tudunge shindano.
Na hizo unapenda. Hizo ndio unajua.
So by the time we'll kaa hiyo goja, is that, do you think they were making that for the nini ya disease ama?
So hiyo ndio wanaume waoe.
Ndio nakwambia. So hiyo ilikuwa ni mambo ya family community.
Ya, hiyo ni wazee.
Si ndio nasema hawa wazee unajua walikuwa wanaleta fear.
Wazee wa kitambo walikuwa wanatengeneza rules za kufavor watu ama kuwafavor wenyewe.
Yeah.
Wazee wa kitambo wakisha keti chini watafanya vitu ndio maana utapata wazee kitambo hata kuku ikichinjwa, watoto na wamama wakula shingo sijui na nini.
Bana.
Washasema mwanaume anafaa kukula sijui hii, sijui mwanaume akule hii.
Mapaja.
Hiyo ni vitu walikuwa wanatengeneza ziwafavor.
Yeah.
So hata kwa kifo, so kuna watu wana believe hizo vitu, wana believe nikikufa nafaa kufa na dignity, nafaa kuacha watoto, of which hiyo saa zingine ina build pressure.
Yeah.
Unaona? Si ndio maana uko na watoto.
So hapo the right of death pia mortician pia akona right hapo kwa deceased. Unanipata? Yeah, so hapo the right of a mortician.
Yes, so hizo ya right ya mortician si funny, sijui mbona unacheka.
Yeah,
Lakini ni sawa.
Ni mzuri, unajua, we are learning, we are educating each other, relearning and learning. So hapo kwa mortician, ai, pediatrician, huyo sasa.
Umesema daktari wa watoto anaitwa nani? Sawa.
Niko ai, ndio hiyo sasa.
Nilikuwa na confirm hapo kwa watoto.
So unapata vitu kaa hizo, hata mortician ako na right ya kutake care the body of the deceased. So the body of the deceased belongs to everybody. Tuseme hivyo, because if is the family wako na right, na family including of the community, government iko na right, na pia the mortician have the right. Do you agree?
Do we have, I agree 100. Do we have like rules zenye za government? Like for example, kuna culture zingine zina prepare body kulingana. Kuna watu hawajatoka kwa their traditional ways.
Yeah, hiyo hata ni point ingine iko hapa.
So wana prepare body, wana prepare body kulingana na venye hao walikuwa wanajua kitambo. But I think juu ya health wise na mahali tuko sahii ni unhealthy wewe kujiprepare, unaona?
Yes. Yeah.
But kwao walikuwa wanafanya hivyo. Government huingilia
Yeah, kuna mahali na clash.
venye government inaingilianga. Kuna watu wanasema, "Oh, sisi huwa hatukunywi dawa ya polio."
Yes.
So unapata serikali inawalazimisha kunywa dawa ya polio juu dawa ya kumeza hiyo dawa ni beneficial na itakata hiyo nini ya magonjwa.
Yeah. Yes. Yeah. Good example ni moja ambaye ni Waislamu. When Islamic person amekufa, wanazikanga, sivyo?
Clear.
So unapatanga most cases ambaye zilikuwa zinafanyika investigation, postmortem ina interfere
Na hii process yao.
na hii process yao. Hiyo ni one of them. So unapata mostly na lazima iende ifufuliwe nini nini, because process ya government lazima iendelee. Kama ni vitu za serikali, kesi lazima imalizike. Another thing pia hapo kwa how the tradition ways of the community clashes with the government when it comes to practice of mortuary. Pia kuna tribe ambaye they don't believe taking the body to the mortuary. E.g. tuko na Wamasai, bado Wamasai waamini mambo ya
Tunasema sasa wale Wamasai bado wako huko, yeah.
kuna wako bado kuna Masai hapa ndani ambaye hawatambui hizi vitu mnasema hii mambo ya mochari, na hata hakuna karibu mochari, hata hospitali hakuna. They believe in their tradition. So kwao mtu akikufa wanampreserve in the traditional way of Masai. Umenipata? So how does it clash with nini ya hatujui the cause of the death?
Juu government iko aware hawa watu wanafanya hivi.
Yes.
But though I think Wamasai wanakuanga wame kinda nini, Tradition zao kuwa respected kuliko watu wengine. Si kukua anything or nini, lakini hivyo ndo najua. Like nini za ukisikia Wamasai hufanya hivi, watu huheshimu. Unaelewa? Juu hata Wamasai wenye wanaishi Nairobi huenda Bama kunywa damu. Yeah.
Anaenda Bama tu akunywe damu.
Mpigwa mzinga damu. Wanaheshimiwa tu.
Akishatandika hivyo akiwa hapo.
Wanaheshimiwa tu for some reason. Wewe sijaribu uende na
But I think the reason why wanaheshimiwa because
wewe hebu weka panga kwa kiuno.
Eh?
Hebu weka panga kwa kiuno utoke hapa nje.
Nitoke tu nje. Eh, bro.
Hata utapiga hii kona.
Ai, natandikiwa hapo mbele.
Utatandikwa.
But ni ile like because they have wamefight nayo, wame keep on their tradition. Umenipata? Unajua ingine bado kuna ile like kuna vitu yes zina change because kwao kama saa hii imefika mahali hadi kuvaa ni nini swag kwao.
Nini?
Hiyo kikoi skirt ya kwao ni swag.
Yeah. There was a time watu walikuwa wanaibiwa sana na hiyo kikoi.
Yeah. Umeniget?
Juu ukiwa usiku una mtu na kikoi nyuma yako kuna assume, ah, Masai niko safe.
Masai kumbe ni Kinuthia.
Yeah.
So area kama hizo unapata the how family wishes and the law sometimes clashes.
Oh, ah, ndio hiyo hata yeah.
Ndio hiyo tumetackle hapo. So vitu kama hizo unapata yeye kuna mahali family they don't believe in this, na pia mahali kama another
Wanashikanisha hizi vitu yani mpaka najipata nimeingia kwa
ai, nakwambia leo ulikuwa ready masomo ndani.
Eh? Yeah.
But pia hapo before tutoke kwa hiyo point hapo kwa family, do you know pia according to the constitution ama the sheria, do you know kuna duration ambaye mwili inafaa kustay kwa mochari?
Duration yenye nafaa kustay kwa under what?
Eh, kwa mochari.
Under what?
No, like mwili ikiletwa mochari, duration of like one week mwili inafaa kuwa imetoka.
Hiyo ndio law.
Hiyo ndio sheria.
Under any unless kuna something inaizuia, inafaa.
Kuna yes, inafaa kuwa imechujwa within that duration. So kuna family kuna community kama Waluo, they don't believe in like one week, 2 weeks nini, they believe in months. So unapata hiyo mwili inaweza
But see more of see more I think see more of believing ni like cost.
ni
First of all, umekufia Nairobi, kwenyu nina huko place like transport ni expensive, so lazima preparation ikuwe.
ndio nasema. But do you know No, I would differ with that because hata ukienda kama Kisumu,
Hata ukikufia home bado inakuwa the same.
yeah, kwao ni mwili itakaa kwao, lazima sherehe ipigwe, bro.
Oh. Oh,
Kwao lazima mbuzi itandikwe, ng'ombe ichinjwe.
ah, nimekupata.
Umesijui kama umenipata. So kwao hiyo mambo ya mwili inafaa kutoka within this duration like one week, 12 days, hiyo watambui.
So what happens basi if
Umenipata? So what happens to kitu kama hiyo ni mahali the sheria imesema mwili inafaa kutoka within duration, lakini community nayo kama ni 7 days ama 12 days.
7 days? So hapo kuna clash between, yeah.
Thank you. Because hawa nayo wataka one month. What's happening? The morgue itaendelea tu kufine mwili. Mwili inajaa tu.
Oh, nimekupata. So the law in a state, mtu anafaa kukaa 7 days, si ndio?
Yeah, inakuanga ni 12 to 7 hapo.
After the seventh day kuna fine mnapigwa.
Yes.
So wao hu opt hii fine iendelee kuhesabiwa.
Iendelee. Na kwanza the beneficiaries za mochari za Nyanza wanabambikanga sana na hiyo stuff. Juu kwao unapata mwili ikikaa one week ni this amount. You get?
Then after hiyo one week inaongezeka na percentage fulani.
Si ndio hiyo? Yeah. So unapata kwa morgue because iko like imekaa kama inafaa kuwa 12,000, hii imeoverzidi, umepata hata imefika 50.
So hiyo ni advantage, yeah. Yeah.
So kuna vitu kama so unapata there's a business side of it, but pia ina interfere na serikali. Yeah, pia hiyo ni one way of it. So tuko na pia hapo kwa hiyo point ya consent of the and the body, kuna ethical challenges in embalming, autopsy and donation. Kuna challenges, brother.
Mingi.
Na do you know do you know embalming?
Challenge moja ya embalming.
Nilikueleza kitambo.
Challenge moja.
Challenge moja ni kwamba due to lack of proper embalming can lead to cause of diseases. Unaweza pata ugonjwa hapo, hepatitis, HIV, umenipata?
Ulienda bado damu ija.
Damu bado
So embalming, kama hauna the right equipment, pia vitu kama hizo zinaweza lead.
Na zina happen juu kuna hospitali zenye hazifikiwi na actually ni so bad. Kuna bado hospitali, kuna mortuaries bado hata za serikali zenye ziko some regions in this country, in this era 20, tuko 2025, hazifikiwi na equipments.
Yeah. Iko mingi sana. Good example.
As simple as gloves.
Yeah. Mingi.
Unaweza ona kama glove ni kitu simple sana, kuna watu hawana, wanaosha, wana recycle juu hazifiki.
Ni kitu kisimple, lakini unapata kuna morgue ina. Hazifiki. Good example, I want you to remember, was it the time of Uhuru? Yala, the body of Yala. Kuna morgue zilipelekango pale Yala, zilijaa mpaka zinawekwa hadi nje mili. Unaona hiyo facility hata ina equipment, hata ina like fridge yake it doesn't work. Umenipata? Like maintenance hata ya morgue iko chini sana.
Iko down, yeah.
Yeah. So unapata vitu kama hizo, hizo ni challenge sana inatokea kwa autopsy, mambo ya hapo postmortem. Sasa ile unajua kuna equipment ya kupasua kwanza kichwa, skull, kuna kuanga na mashini, but hata nakumbuka nikisoma hakukuwa na hiyo mashini, so ilikuwa inapasuliwa ki manually, unachukua kanyundo na ka unaelewa,
Mnagonga mtu kichwa.
Tunatoa tuna nini skull, si kugonga mtu. So hiyo ni postmortem.
Hiyo ndo tumesema kurembesha vitu. Kugonga, kugonga ni kugonga.
So vitu kama hizo, kuna vitu kama hizo unanipata.
Hizo another thing niongezee hapo, I think kuna watu huaffectiwa mentally na kuona watu wengi wakiwa wamekufa.
Yeah, kabisa.
Sio kila mtu mwenye amesomea kukuwa mortician ni strong mentally.
Akona hiyo courage. Yeah. Na unajua ni ile design ukikaa sana kwa morgue pia hata wewe unaanza kukua sasa ile
Na unajua ni kitu I think kwa mind yako huwa hujui kama ina grow. Kuna most kama ma journalist wenye walicover ma genocide kama za Rwanda, ma genocide hata kuna wenye hata walicover post election hapa Kenya wenye waliona vitu, but mostly wengi wenye walicover genocide ya Rwanda, most of them committed suicide juu ya vitu waliona. So I tend to think maybe pia ni kitu iko kwa pia kwa mamortician ni challenge.
Yeah, ni kitu iko so hata therapy inafaa ikuwa vibaya sana, inafaa hiyo.
I think wanafaa like, yeah, therapy ni recommended sana, inafaa kukua part ya, yeah, kunafaa kuwa na therapy kama part ya, kunafaa kuwa na therapy kama part ya hiyo course.
Yeah. I do agree with you hapo. Kabisa, because kuona mwili padi wewe umeshinda tu ukionanga mwili na watu wanakukuja ni watu wa kulia. Utasahau hata kucheka inakaangaje.
Ukiamua kuwa mortician, do you like, how long does it take you kuona mtu akiwa amekufa?
Ai, utaona leo.
Nimejoin shule leo, hamni prepare mentally kwanza, karatasi karatasi karatasi, mnisomeshe.
Karatasi ni wewe. Wewe si umekuja tu kwa morgue unangoja mata ligali karatasi. Hapo hapo bro, ndio tujue tunachuja wangapi.
So nimeingia class 1 leo nishaona mtu.
Mwili hapo. Let me tell you what happened CCTV.
Hapo ndio therapy kwanza inafaa kuwa sana.
Let me tell you what happened. The first day niliingia Nairobi University, tukakuwa tunaenda sasa, tumekaa tumechukuliwa, tulifanyiwa, kuna ile nini inafanyiwango, naulizwa why did you choose this course blah blah hivyo. Tukafanyiwa sasa ni tangu orient, ni ile unaenda kuonyeshwa area. Ni tangu
Unajua field sasa, field work.
field pale mtakuwa mnafanya kazi.
Ndio uone kama utaweza.
Ehe.
Kuna watu nini? Kuna watu huenda siku ya kwanza sema
Ai, boss, tunaingianga tukiwa 230, tunatoka tukiwa 215. It's not a joke bro. Angalia classes za morgue, hazinanga wase wengi.
watakuambia, na kunaweza kuwa na lesson ya like kasaa moja jioni hivi usiku.
Hiyo jinga nitaki bwana. So umenipata vitu kaa hizo.
Yeah.
So kuna hiyo like therapy inafaa ikuwa iko very, yeah.
Yeah, inafaa, I think inafaa kukua, yeah.
So hiyo ni point mbili. Hey, brother, hii class tutaimaliza. Haya, tuko na the third ambaye ni the line between care and commerce.
Commerce. The line between care and commerce. Hiyo ni mstari Katikati ya care ya huu mwili na biashara side.
Bizna.
Juu hii kitu ni biz.
Biashara ni biashara. Ona ugenya na hau we ni adige hara.
So hii ni biz na nafaa kucare.
Hii ni biz. Na unafaa kucare at the same time.
So kuna balance in between. So ni the line between
Money na dignity.
Sawa.
Tuweke na pesa imeno.
Care iko pande, pesa iko hii pande.
Yes.
How do you balance?
How do you balance that?
Tunaingia from here kwanza.
Hapa ni mahali unapata mwili ndio hii. Na pia hapa kuna pesa utoe organ fulani. Na una do ulipe hiyo pesa.
Na tulicover pesa una receive as salary si mzuri vile.
Si mzuri, si ati nini? Si mzuri.
Si vile. Tunarudi pale pa kurembesha.
Si mzuri. Sasa hiyo si kurembesha.
Tumerudi hapo kwa kurembesha maneno.
Hiyo tuiseme vile iko.
Tumerudi hapo kwa niache kusema si mzuri vile.
Hiyo isema tu ni mbaya.
Si mzuri.
Sema hiyo ni mbovu.
Ni mbovu.
I can't work in a mortuary up to this century. Then my salary unapata ni 20,000.
Ni kidogo.
Bro. Hata tuanze kupiga tu calculation na 20,000 from mortuary.
Budget ya mazishi moja inaweza enda up to 300,000.
Bana. Na mortician mwenyewe umekula kambao.
Umekula kambao. Na sika hiyo nini moja.
Na sika hiyo mwili nika all month. Na at the end ya hiyo mortuary yote ilikuwa na mili over 80 ama tuseme per month imepita 100.
So mortician anakula less than 1% ya the whole burial process.
Yeah, of the whole burial process yote.
The most important person anakula less than 1%.
Yes. The most important person.
Anakula less than 1%.
1%. Tuko mbaya bro. So how mimi as a mortician, you expect me to take care of your deceased Bila pesa.
Bila pesa?
Na pia kuna institutions zingine ndio unaonanga mortician wengi wanavutwa kazi due to corruption.
Unaweza futa mortician kazi?
Wanavutwa. Kwanza especially private.
Hawaogopi.
Waogopi watadidi hao watu. Kuna incident mingi.
Unavutwa unaletwa kwa mochari unasema wewe kwanza ulifukuza boys wangu.
Wewe ulivutwa
Kuja ulifukuza
na kuanimbama hadi skali. So kuna hiyo challenge a lot because most mortician salary yao iko chini.
Tumesema si most.
Wengi ni wote, wengi.
Hiyo part uko very keen.
Because the government bado haija realize kwamba mortician is mortuary work is a career. Na tuanzie hapo. As the way pia nikitembea kwa barabara.
Bado tunaichukulia kama ni mwenda wazimu, mwenda wazimu aliamua tu.
Hii ni watu walevi tu, wanaletwa hapo. Umenipa? Na ndio maana hata nikitembea kwa street, because next week you promise tutakuwa kwa street.
Hiyo ni sure.
Okay. Tukienda kwa street tutapata wasee hawayuko concerned nayo. We umesema next week utakuwa kwa street? Yeah. So unapata wasee wako like
Do you think ukienda mimi naweza taka siku moja tujaribu kupiga street on a Sunday mahali nje ya kanisa.
watakufukuza, watakukemea.
Nione reaction ya watu.
Watakukemea. Shinde pepo.
Tutaombewa?
No, nataka kufanya tu pasa tuombea tufastie.
Tutafukuzwa?
Tutafukuzwa bro.
So hiyo ni how much watu hawaja embrace hii kitu.
Bado hawaja embrace Africa bado. We are very far ku admit kwamba death is part of life.
Hawajakubali.
And another thing, mortician is a career.
Na unajua hizi vitu zote tunaongeleanga, tunaongelea story ya kuembrace, tunaongelea tuko Nairobi, tuko in the capital.
Yeah.
So na imagine ushago.
So imagine kama capital yenyewe, capital city, tuko nyuma.
Hai, tuko nyuma.
Do you think mtu wa ushago bado ako mbele?
Hii kitu tukaifanyia Turkana ni mavisu.
Hata utaanzia wapi?
Mishale.
Mishale ile utapata.
Yeah?
So unapata kuna hiyo big nini because bado haijagrow hiyo wase. Unajua the moment the government now will start acknowledging kwamba mortician is a career. So when you are employing a mortician, tafadhali enda kwa organization, enda kwa shule ambayo wanasomea, itisha majina.
Kuna bureau ya mamotician.
Si ndio nasema kama hiyo mapake.
Kama kuna bureau ka ile ya mambochi.
Kama hiyo sasa.
Ile ka ile kukuwa na ka ile ya mambochi. Nataka mortician from your agency.
Yes, na wanalipwa ndio.
Ama from your
Yes, mnapata vitu kama the moment itakuwa hivyo.
Sasa kutakuwa na hiyo respect kwamba yes, this is a career. Na it will avoid a lot of corruption. Mortician is a call. Hapo ndio watu waelewi. There's a difference between call and a job. Juu wewe saa hii
Mi nika upasta.
Lakini hata pasta ako better, bro.
Naona hiyo pasta Kuhubiri kwa njia.
Alipangi tax. No, alipangi tax, bro.
Mapasta wanalipa tax.
Wanalipa tax gani? Church gani inalipa tax kubwa?
Kanisa hulipa tax.
Gani? Ni show me. Show me ambaye inalipa.
Ni sheria ama ni yao kukataa?
Hailipangwi tax, church hazilipangi tax, bro.
What do you mean?
When CITAM ilikuwa inasomewa nini?
Kwani hii time nani alisumbuliwa? Ezekiel alikuwa asumbuliwa nini?
Nani?
Ezekiel.
Ezekiel alikuwa anaangalia kama ako linked na nini?
Wachana huyu Kitawaramba.
Si Kitawaramba. Si ni huyo alikuwa anaangalia kama ako linked. Juu alikuwa anasema account yake ni iko linked.
But I thought walikuwa wanasema like ama maybe okay.
They don't. Most churches, they don't pay tax. Umenipata?
Hiyo tachunguza.
Ama am I learning hapo naongea uongo kweli?
Most church doesn't pay tax.
Tax. Yeah, it's true. They don't.
Sheria ya Kenya haiwaruhusu ama wataki.
Ndio unaonanga profit kwa kanisa.
Maybe wanataka kutengeneza waanze kulipa.
Ndio wanataka kuanza kutengeneza. Ndio unaonanga profit inakwanga, they should.
I think they should.
Yeah.
They should.
Unaona Rwanda, they pay tax.
Church ni institution.
Yeah.
Rwanda mpaka ukuwe na degree na masters.
Unaona? So unaona Kenya ni ile la church they don't pay. So you can't compare morticians with like us like church, because mortician pay tax. Apart, yes, atalipa hii 20,000, bado atalipa tax bana. Umeniget? So utaexpectaje kusikuwa na corruption? Wewe utaexpectaje ukikuja kwa morgue na lipo hii do and then una expect tu mimi ni hello na umeleta viatu.
Nitauza mpaka mifupa.
Think vitu kama hizo ambaye the moment you are going to pay me, hata mimi nitakuwa, but so far hata without that money bado we are working good. Tunaendelea vizuri because it's a calling.
Ni kitu unataka, unafanya.
Yeah. Umenielewa? So hapo between hiyo na hiyo, so unapata kuna kitu inaitwa service, fair service versus exploitation. The moment kutakuwa na best good, kutakuwa na exploitation. So exploitation yote inakuja due to bad salary, bad payment, si ndio? So hiyo yote itakuwa the story from the band of by the family cost, unanielewa? So hapo ndio tutakuwa tunakuja tunakuwekea sanduku ingine. Let me ask you, mochari inauza sanduku. Imagine napata hadi profit ya sanduku, but mortician bado.
Most of hizi morgue ndo zinauzanga hizo. Kuna hiyo stories, families burdened by funeral cost.
Yeah. Unaniget?
Familia zinalemewangwa na
Juu cost ingine, na unaweza pata cost inakuanga tu between hapo mortician. Mortician ndio yako like ai, hii mwili jo rada nikuweke mzuri sulete 5,000 hapo. Yeah. So that's a mistake kama hiyo.
familia inafika inakuwa mzigo, kuchukua mwili inakuwa ngumu.
Yeah. So inabidi waachane naye.
Ni vitu tunaweza avoid if tunaweza fix like everything salary wise, tupatie huu mortician respect pia yenye anapeana pia.
Yeah. Ana deserve. Aishi tu vizuri pia hata yeye. Umeniget? Na pia wewe family ni kuserve vizuri, but the moment itakuwa ni wewe unasavika vizuri kuhusu mimi, hapo kanaumana.
Yeah.
So hapo I think, do you have any point about that, ama wewe are we good?
Aha, mi kuna hizi nini toja fair service versus exploitation. Juu pia hatuwezi sema ni salary peke yake inafanya watu wana exploit. Juu kuna private morgues zenye zinalipa very good money.
Which one? Show me one.
Unajua ziko
Ndio nakwambia mostly mimi kwangu nitakwambia ziuko. But because the moment akina Montezuma, who told you they pay good?
kama hizi Montenegro,
They don't pay good.
but lazima kukue kuna reason why.
Kwanza there's exploitation of the owner to the morticians.
I don't think
Yeah.
So
Because ako like hapa nitakulipa hivi. Hapo kwake
but kuna gap kubwa ya salary between hao na kina Chiromo
between hiyo na kuna gap. Yeah, kuna gap. Yeah.
Kuna gap hiyo.
So kuna gap kubwa between hao na kina, definitely ni morgue kubwa hiyo. So watu wanalipwa. Kuna natry kukuambia kuna watu, kuna mamortician ama kuna morgue wenye wana exploit, wanataka tu pesa from family juu wanataka tu.
Unajua pia but hiyo ni jina. Ziko. I do agree with you.
Si ati ni wote wazuri na sio wote wako na calling.
Si wote wazuri pia. Na si wote wako na calling. That's another thing.
Ni kama hiyo upasta tu. Kuna mapasta corrupt, si ati juu wewe ni mortician.
So si ati maanishi ya so haimaanishi pia like ukiongezea do pia kutakuwa perfect. No, it won't.
Kuna wengine si calling, kuna waliambiwa ni aje, ukikuwa around morgue itakuwa easy kuibia watu, itakuwa easy kubeba watu juu uko Montezuma, inamaanisha kuna high end clients wanakuja. Au jamaa anakufanga anakuja na saa deadly.
Yeah, so hiyo allegedly Unapita na saa na hii saa ni do na ile mshipi ya 50,000 imekaa.
Jamaa saa zitakuja za gold za nini. Yeah, so huu jamaa salary yake hana haja na hiyo salary.
Yeah, ni kweli, I do agree with you. So yeah, it is a calling, but si kila mtu alikoliwa.
Hataki hiyo do ya salary. Sio kila mtu.
Kuna mtu aliforce kuingia tu pale.
Biblia inasemanga,
Yeah. Hey, pastor, preach my brother.
Biblia inasema ni wengi wameitwa, lakini ni wachache wamechaguliwa.
Preach my brother. Ah, amen.
Unasikia?
Ndio.
Wengi wameitwa, wamechaguliwa.
Lakini wachache
Many are called, but less are chosen.
Na pia kama mahali kasema, not everyone who call me father father shall enter the kingdom.
So si kila mortician amecalliwa.
Si kila mtu amecalliwa tafadhali.
Wengine ni wa message tu.
Kuna wengine wa message. Na pahali kunapata kuna mazuri, kumbuka kuna mabaya.
Haiwezi kosa. Haitawahi kosa.
Kama kuna God, kuna Satan.
Whether it's light, darkness iko lazima.
Darkness must appear. Yes. Na ndio maana light iko hapa. Ndio maana tunaongea light. Tutoe darkness. I tell you. Nakwambia tunaweza preach kumbe. So tukienda tu hiyo point uko fiti nayo, the line between the koya na koma ya na kuna ya episode 4 hapo tunaenda kwa unclaimed bodies and forgotten souls.
Niko poa, tumeikava fiti sana.
I tell you.
Who takes responsibility?
Nilifanya tu studies hapa inafanywa.
Kabisa. Who takes responsibility when no family comes forward? A very good question.
Rudia, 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 rudia kabisa hapo.
Who takes responsibility when no family comes forward?
Who takes responsibility?
Wakati
Familia amekuja mwili Yeah.
hakuna mtu wa familia amejitokeza.
Who takes responsibility?
Hakuna mtu amejitokeza kusema hii mwili ni yetu.
Yes.
Kumbuka hii mwili iko kwa morgue, imefanyiwa kila kitu.
Mimi kama mortician nimehudumia mwili na hakuna familia.
Unahudumia mwili, familia ikuja ama unaiweka mpaka mtu ajitokeze?
Kuna ile unaweza hudumia, zingine za hospitali huwa zinahudumiwa. Unanipata, unaweza hudumia uweke tu, si imepronouncewa dead by the doctor, hiyo utahudumia. Unanipata? Haya, good example pia ni ya kesi ya emergency barabara accident, si ndio? Ililetwa na polisi. It was unanipata?
So how do we come to a conclusion hii mwili how do we come to a conclusion hii mwili sasa haina mwenyewe?
Haina mwenyewe? By the time
How long does it take to come to a conclusion hii mwili haina mwenyewe?
By the time the days documented in the constitution that body inafai kukaa for this duration.
7 days, that is.
Hata kama tuweke one month example, sijui inakwanga hapo. Ebu search for me. Ah, yes, producer, ebu nisearchia mwili inafaa kukaa for how long in a mortuary.
Try kuangalia kuikavi kuelo za Kenya.
Law za Kenya hapo hapo, umenipata? So the moment hiyo day imepita, the moment documented ikishapita, umenipata, na gazette notice itolewe na bado hakuna mwili inakujiwa, so the responsibility inakuwa kwa serikali.
I think mimi personally, I think we should have like kitu kama an official radio station ya government na a time fulani ya kuannounce vitu kaa hizo.
Thank you so much.
Tuko na mwili, tuko na male tall nini aliletwa hii mochari,
A male, dark, tall and hair and some
aliletwa nini fulani. I think kila familia ikajua Mtu akipotea anatangazangwa kwa radio fulani, a dedicated radio station ya government, tunatangazanga unclaimed bodies. I think tunaweza punguza hizo kesi sana.
Hiyo, but that's a good idea. There's a way we can come up with idea ku announce unclaimed body.
Juu watu wasi ukipotelea Nairobi, tutaenda tukutafute hapa around where you lived. Tukienda sana tuende hapa City Mortuary. But unaweza kuwa uliondokea, watu travel na chana, unasikia jamaa, kuna jamaa alikuwa naishi na yeye around, lisikia alishikwa Nakuru akichota mafuta ya transformer.
Na hivyo ndo akachoma lini?
Najiuliza lini, kwa nini jamaa tulikuwa naye hapa jana,
Yani alienda tu kwa transformer Nakuru.
Na si huku.
Nakuru.
So watu travel na ukitravel ukufa, au majamaa watamtafuta hapa around mahali wanajua naishi, unaona?
Yeah. Hapo ni kwamba so yeah.
So I think kuna njia, but kuna benefit zenye hizi morgue mnapata mkikaa na hawa watu.
Hapana, mostly because mwili ikikaa sana pia inaanzanga kuuzwa kama cadaver.
Kama What do you mean?
Cadaver. Cadaver hizi ni mwili unclaimed bodies ambaye zimekaa for long. So what So the university will take them from, si hakuna mtu ameitisha.
What do you mean kuuzwa?
So university itachukua hizi mwili iende itumie kama study specimen,
Na wakimaliza kustudy nazo?
Waikai dispose sasa.
Haya, sikia.
Ehe.
Inasema without embalming, only refrigeration. In a standard mortuary fridge kept at 2.4 degrees Celsius, body can be held for a few days up to 2 weeks. Decomposition is slowed, and then with embalming, embalming chemically preserves the body, allowing it to be kept much longer. Yeah.
Hiyo hiyo amesema mambo ya embalming.
Hiyo inaleta Yeah,
Hujaleta tunauliza
So Without embalming, it's a few days to 2 weeks.
sheria.
With embalming, week to months.
Oh, okay. Kuhusu vitu kaa hiyo sasa unanipata hapo, umeelewa?
Then kuna hiyo special cases inaweza chukua hata years.
Aha, kama ile mwili ya nani bado haijaitoka mochari.
Ya nani?
Ya ule sniper.
Sniper
The sniper guy from Meru. Was it Meru ama Embu? That guy ambaye aliuliwa na mambo ya politics. Alikuwa alimwagiwa acid, bla bla bla, ya vitu kama hizo sasa. So hapo responsibility to the hospital. Aya, the second one ilikuwa ethical duty of mortician, hospital and government.
Yeah, I think tumecover
Hiyo tumecover, si ndio? The silent dignity of state burials.
State burials ni gani?
State burials, according to mimi nafikiria ni hizi za government.
What's a state burial?
Mtu anahusika na mambo ya serikali. When a prime minister dies.
Kuna spaces dedicated for certain people. Kuna war veterans. Ukienda place kama kuna places ukienda utapata war veterans huzikwa hapa. Jamaa juu alikuwa mkubwa wa jeshi, kuna spaces dedicated. So sijui kama juu hawa watu before he she became mwenye ako kwa hiyo serikali kuwa na familia. So sijui kama kuna kuanga na like, sasa umekufa, wewe ni a veteran wa war, wewe ni ulikuwa general, jeshi mkubwa, so unafaa kuzikwa kwa hizo spaces dedicated for.
Jeshi,
So what if familia inataka kuzika, hatutaki kumzika kama jeshi, kama mtoto wetu, juu before akuwe jeshi alikuwa a son wa hii familia.
mtoto wetu,
How does that work? Una familia itakuwa allowed kumzika kama mtoto wao? Sasa mama ako hapa anasema ndio mnataka kumzika kiserikali, mnataka kumzika shamba yenye mnazika mapresident. President akikufa mahali mnamweka, lakini mimi ningetaka kumzika kama mtoto wangu.
So hapo we are not going with the will of the parent ama the mother ama the father. Kama the dead person, umenipata, hakuandika will aseme mahali atataka kuzikwa, umenipata, hiyo ni kazi ya nani? Ya polisi, hii kazi ya serikali, umeelewa?
But place ya kumzika iko.
Juu good example ni when our late General Ogolla passed, alikuwa na will yake.
Akasema yeye azikwe hivi na hii, sivyo? So what they did, they did the state burial. Umenipata? But now wakafuatisha na the will of the deceased. Umenipata? So that's what will happen.
So wali mix hizo.
Wali mix hizi vitu mbili because kuna some levels ukifika, hata ukuja useme itaki, wewe ni state. Good example, president boss, hata ukikuja useme hapa, oh, hii tu sijui mzika kama mtoto.
Moi alizikwa wapi?
Moi alizikwa kwake.
Kabarak.
Eh, na hiyo ni will yake.
Kibaki.
Kibaki alizikwa kwake bado.
Nyeri.
Eh, na hiyo ni will yake.
Kuna something inaendelea, siyuko very clear about, but I think nilisikia kitu kama hiyo. Kuna nini, remains za Kenyatta zinafaa
Kufufuliwa zipelekwe. Eh, kuna hiyo kitu inaendelea, inasemekananga remains zake bado ziko.
Yeah. Si nasikianga watu huenda kuziona.
Eh. Kitambo nikiwa mdogo nilikuwa nasikia vitu kama hizo. Hata time ya maandamano nasikia walienda, sijui maandamano
Nikitaka kuona nikitaka leo kuona mimi
Hapo sijui. Sema uende uko.
Ni something yenye nalipo kama museum.
I'm not sure with that. I can't speak about that. But ni kitu najuanga ni kwamba yes, wanasemanga the body was preserved in a way kwamba because bado hajaizikwa, vitu kama hiyo. So ndio hiyo hapo lazima tu state
Itaingilia.
Itaingilia no matter how utaki. Umeelewa? Good example.
I think kitu reason nyingine ni juu sawa ni mtoto wenyu, but alitake oath na akasema ataserve.
Wewe ni gava. The moment umetake oath, wewe ni part ya serikali, wewe ni nini.
Yeah,
So hiyo hata ukikuja hiyo sasa serikali inaweka siri yake. So episode 5 hapa tuko na faith, culture and ethical respect, navigating culture, religion differences. Mostly tumeongelea ama unaonaje hapo kuna
Navigating culture. I think culture na religion tumetry mara mingi kuiunderstand na si utry kwa hii podcast ni kutry kushare chenye tunajua na kulearn chenye hatujui.
Yeah, kabisa.
Sio? Maana tunahimiza if mtu ako na opinion pia anatuandikia hapo chini.
Tuandikie tu hapo chini.
Unatuambia chenye unajua kuhusu most of hizi vitu. Tuambie hapo tumedanganya.
Ama Tuambie, tumedanganya.
Tuambie na msidanganye watu siku ingine.
Sema Yeah, ni kweli.
inaenda hivi na hivi. So tunakuanga ready kukua corrected pia.
We, correction, Tunataka kulearn and relearn.
To learn. Tunataka kulearn. Target ni kulearn. So kuna navigate cultural na religious differences.
Hiyo Mingi, yeah.
Hiyo nao kuna tofauti. Kuna tofauti ya religion na culture.
Na culture, yeah.
Culture na religion mara mingi uko collide.
Kabisa.
Zinagongana saa zingine.
Yeah. According to, for example, kama the cultural behavior, wanasema lazima wazike, wachinje, maybe ng'ombe ipitie juu, lakini Christ anasema hiyo yote Ni ujinga.
Ni ujinga.
Ilishasafishwa, all is done. Kuna vitu kama so hapo kuna hiyo differences. Unapata some nini believe kama Wakisii community wa mama zake ziko anawekwa mashindano the whole body.
Hizo ni gani, bro?
Ndio wa avoid mambo ya witchcraft.
Oh, kuna wengine wanazikwa na kisu.
Yeah, sasa ndio hiyo ndio
Ati ndo huko usiende wakijaribu huko.
Waamuke kwa spirit na visu. So cultural ziko
Cultural difference na
Ni kama hiyo ya kumwagia jivu kwa haga na kudunga pia.
Na unapenda hizo.
Ai, unanipata? Lakini kulingana Wakristo wanasema kwamba yote ni vanity. God did it the best. When tradition conflict with the law practices practically,
Hiyo tumeongelea sana.
Tumeongelea, yeah.
Tradition conflict mara mingi na law. So ni tulisoma kwa kuna nini, kuna kwa constitution tulisoma law kuna wakati ina respect, saa zingine ina respect tradition as long as Hai affect nini, hai affect anything kwa law.
No, yeah, it does.
Kuna zenye wana understand Like nini mnafanyanga hivi, tutawapea tuna yani wanaweza stretch kidogo kuaccommodate chenye mnaamini, lakini pia msituambie hatuzikangi, tunawaekanga tao.
Go, yeah. Bini, yeah. Msipite, msioverdo. Ah, hiyo jinga hatutaki leta hapa.
Oh, mtawaleta archives, nyi mtafute tao yenyu.
Hautatuleta archives.
So as long haikuji kuconflict
Na law iko sawa.
Yeah.
So mortician duty to honor belief without judgment. Yeah. Hiyo ni duty ya mortician hiyo iko.
Duty ya kuona.
Wewe unaheshimu na wewe kazi yako ni kufanya. Na kama wewe ni mortician na hii kitu kitendo inafai kuendelea, tafadhali what you do?
Tusikujudge.
Tusikuja mimi I want to judge you families, but after me doing my duty, wewe chukueni mwili yenu mwende mfanye hizo vitu zenyu pande hiyo.
Taheshimu belief zenyu.
Yeah. So we have the numbers episode 6 ambayo ilikuwa ni boundaries in mortuary, the important professional conduct. We talked about it in the last, the constitution of morticians, sivyo? Yeah, the ethical conduct that protect against abuse and misconduct. Yeah. So hapa kuna abuse from the employee na from the customer. Hiyo tulisema pia pesa mbaya bwana, hii pesa mbaya na kama pesa ni mbaya ni mbaya. So hapo kuna abuse na misconduct pia, bali mortician pia anaanza ku exploit.
Kunichapa chapa makofi. Pia kunitandika tandika makofi.
Kaa mzuri bro. Baadhi unajua mwili huwa inasikia.
Nilisikia watu vunjwa magoti bro.
Kuna hiyo saa ingine familia inafikanga mahali inasema hatuna pesa ya sanduku ingine, cheza kama wewe.
Mkunje.
Wewe kunja hizi vitu itoshe.
Sasa unajua atatembea mbinguni.
Sasa hiyo ndio shida yake. Hiyo ni yeye na yule atamvuvua.
Ah, mimi nao straight.
Straight.
Unajua mimi ni mrefu sana.
Unajua shida ni moja, wewe ni mrefu.
Na hiyo ilikuwa imekupita. Mbona umekaa mkafikiria na huyu jamaa amesema nini?
Ndio
Mrefu.
ama unaleta, unapata saa ingine unaleta sanduku ndogo.
Ah, ni venye sipendi show off, mu kwa mrefu.
Kuna saa ingine sanduku inakuwa ndogo na mwili ni bonge. Unanipata, nakataa kutoshea.
Na unaambiwa jaribu sana.
Hakuna ingine means atoshe.
Jaribu sana.
Atoshe.
Na ujaribu sana kuangalia watakubeba.
We.
Ukikula. Unaona wakati unakula machoma zako hapa, jaribu kufikiria watu watakubeba.
Mbona unaongelea producer? Chunga sana editing yako ikae mbaya.
Asiniweke audio tu.
Asikuweka tu tupu. Yes.
Ukikula machoma zako, angalia sana watu watakubeba.
So by the time tu speak, angalia chunga sana. Na usitupe kazi tafadhali pia. Usinone tupe kazi.
Sisi tutakuweka kwa tugurudumu, tukusukume.
Ai, tukusukume bana. Kuna mwingine hapa aligenya kwa ploti, anaishi huko 7th floor.
Hey.
Jamaa hadi watu saba wanashindwa kuteremsha mwili.
Soka unajua wewe ni mnono, ishi ground floor.
Ishi ground floor na first.
In case makosa ikifanyika.
Ikienda sana second, tafadhali iwe rahisi. Usiende 7 bana, tushindwe.
Tujue kabla siishi 7.
Kabuda tafadhali uishi 7. Where morticians must respect both the dead and the grieving
Na motisha sana.
because they are my customer, both of them.
Ukitreat mwenye amekufa vibaya, hawa wenye wako uhai hawatakuletea customer.
The family will wataletea customer na wataona nimetreat vibaya. And if I communicate bad ama rudely to the family pia
Unaweza kuwa mortician uko na kadi ama uko na kitu unaambia watu ndi kadi ya ukileta customer nitakupea discount. Si ni kazi?
Ni kazi. So wewe kazi ni kuombea tu wasee wa dedi.
Hapa si ni ukileta customer ndakunini.
Wewe na kudunga, na kudunga.
Kuna jamaa aliwahi ning'oa jino. So niko hapo na bargain. Na bargain namwambia bana, umelipisha. Jamaa kaniambia sawa ndakulipisha hivi. No, make sure umeleta watu. Bro. Tena niombe marafiki zangu wang'olewe meno.
Waleta watu pia I think so pia kunayo kuna, but hii ni ile design, unajua marketing of mortuary inakuanga very difficult according to the belief.
Bora uniletee watu. Mtu anaweza weka nini? Ni allowed mtu anaweza weka ama ni watu tu kuogopa? Naweza weka billboard ya mortuary.
Ni ile like kuna hiyo design wasee, oh, this,
Offer, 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 December offer. Bring one, get one free.
get one free.
Offer, offer, offer.
Offer, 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 mortuary discount. December only.
December na nimewekea date.
Yeah.
20% off.
Ukidedi December kuna 20% off. Imagine.
Watu watauana December.
Ah, vibaya sana.
So I think ni hiyo uoga tu ya nyinyi.
So family hata watakuwa yeah. But there's a way the only marketing place ambayo mortuary inafanyanga vizuri ni the service, through the service. When you do the service in a good way, the family watakuwa.
Service price.
Yeah, hapo.
Yeah, usikuwa pia unafanya service poa na wewe ni more expensive.
Vitu kama hizo sasa hapo ndio na nini. So hapo ndio vitu kama hizo inatokea. So when you go to number 7, kuna transparency and truth in daycare. What families have the right to know. They have to know. Tulikuwa tunaongelea
I think hii ndio tumeongelea chenye wanafaa kujua.
kujua, ya in a way pia ya
So yeah, juu ni wako na right ya kujua, but wako na right ya kujua kila kitu.
yeah. Ndio tulikuwa nasema there's a way pia unaweza elezea.
Ndio tulikuwa nasema hapo ndio moral zako zinaingilia.
Yeah.
Wanafaa kujua nini?
Yeah.
Wasijue huyu jamaa, oh, ati by the way akikufa tulipata
Amembao tu, amejiaria.
hiyo ni unnecessary.
Hiyo ni unnecessary.
So what do they have to know?
Yeah.
Zile vitu muhimu.
Yeah.
Hawa watu ni watu wana grieve, wako kwa stress, wapatie vitu ndio haziwezi maliza kilio yao, but inaweza punguza ni, lakini kuambia ai hiyo jamaa kaa sizo masigara,
Yeah. Inaweza punguza uchungu na huzuni. Yeah. Angededi huyo. Huyo amededi juu ya masigara huyo.
masigara masigara
Yeah, so explaining the procedure honestly, yeah, hapo ndio tulikuwa tunasema unaweza explain in a way kwamba you are comforting but pia una enlighten the family.
Unaielezea tu
Soma hiyo ya tatu.
how secrecy can erode trust. Kuweka siri inaweza fanya trust ipotee.
Yeah, ndio hiyo. Trust ipotee.
Umetuwekea siri, umetuambia huyu jamaa wetu nini, alituambia, umetuambia huyu jamaa alikufa, alijiangusha, then CCTV huko inaonyeshana huyu jamaa akigongwa nyuma, na nyinyi mlishatuambia postmortem inaonekana huyu jamaa alianguka from somewhere first floor, then CCTV upload inaonyeshana jamaa aligongwa.
Yeah. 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 Na pia kuna procedure zingine we do postmortem hata kama family yuko aware, pia kuna kuwa na hiyo condition.
So kuna postmortem zinafanywa, mnaambia familia huu jamaa according to your side of the story mnasema alianguka, but according to a postmortem inaonyeshana huyu jamaa aligongwa na kitu.
Yeah. Yeah. Na yeah. Vitu yeah.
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 So
So vitu kama hizo ziko, so unapata hapo kuna honesty inafaa kuwa enlighten, yeah.
unawa enlighten.
Na pia inasaidianga sana pia kwa wakati wa kesi. Kama kuna situation nilikuwa na watch video ingine and then the guy alisema yeye ndo alimuua na alimrape, but the moment mwili ilienda kufanya postmortem ilipatikana hadi the lady alikuwa bado na pads, huyu alikuwa ameuliwa. So, na ilionekana kwamba aligongwa na kitu heavy. But the guy naye alisema, ndio uchunguzi vile iliendelea ikapatikana kwamba the guy alipewa pesa akasema yaseme.
Yeah.
So yeye akasema hakuwa mwerevu hivyo, yeye akasema na ako jela.
Yeah.
So unapata through postmortem na vitu kama hizo, so unapata honesty imekuwa family pia watakuwa released kwamba si huyu.
So hata mortician anaweza leta kesi haikuwa.
Yeah, hivyo
Familia tunajua huyu jamaa alianguka normal, then mortician anawaambia according to postmortem huyu jamaa ni kuuliwa.
yeah, haisafanya. Yeah. Na ndio maana postmortem ikiwa
So kesi inatoka from inakuwa a police case tena.
yeah. Na ndio inakuanga mzuri kama unashuku the cause of the death as a family, you should have your private pathologist and the government pathologist wawe wote pale ndio wadecide wajue ni nini.
Kuna kuanga na option ya member of the family akuwe hapo ikifanywa.
Yeah, hiyo ni must. Hiyo ni must kwanza, inafaa ingekuwa pale.
Mnachagua mtu mmoja ikifanywa akuwe hapo,
Kama mko na courage endeni nyinyi wote. Huwa ijalisha.
but kunafaa kuwa nao.
Kunafaa kuwa pale pia, hiyo inasaidia kwa hiyo nini. So hiyo tumeongelea, sivyo? Number 8 kuna kitu inaitwa grief, trauma and emotional ethics, supporting families with compassion.
Familia hii ndio ile time zinahitaji support sana. Wanahitaji kuambiwa vitu zenye wanahitaji kusikia, wanahitaji any kind of support. Hiyo time everything kwao wanasikia ikiwa mzito, juu jamaa amekufa, Hii morgue lazima ilipwe. Kuna watakuambia, "Hey, utuhurumie hata tuna grieve." Uko na huruma ndio, but bills lazima ipigwe at the end of the day.
Lazima yeah, ndio hiyo kweli hapo, yeah. So pia there's a way pia unaweza support through your compassion, wape mahali pia ni kuna the thin line between empathy and over involvement, empathy and over involvement. Kuna ile design empathy ile like pia, okay, according to me understanding kwamba pia familia time yao kudecide.
Kuna Usha ndio kuna empathy ndio, lakini umekuwa over involved.
Involved sana na wewe ni mortician.
Ushapita sasa, wataka uambie mpaka venye watamzika.
Yeah, umeshapita. Yeah, hiyo si part yako.
Mpaka ushawaambia wewe ndo una come up na hizo idea za tumkunje.
Wewe ndio uko na wacha, yes, yeah, kuna hiyo.
Umekuwa sana. Ndio kuwa involved, lakini isipite sana.
Wacha kwa empathy but don't involve. Wewe si wewe ndio unapi, kwani wewe my friend, wewe fanya kazi yako. Kuna pia mortician wako na hiyo kierere, anataka paka nguo paka
Mpaka anataka andikwe kwa
obituary, mazishi niandikwe hapo.
mazishi, akuwe recognized.
Pia hapo tafadhali know your line wewe hapo. The third one ni kwamba ethical way of protecting the mortician on a mental health. Hii tuliongea mambo ya tunafaa mortician na wale
Tulikuongelea mental, tuliongelea, tulisema unafaa sana, inafaa wapate mtu atawaongelesha juu ni binadamu, na saa zingine hizo vitu zinawasumbua, na most of them ataogopa.
psychology Yeah, si ndio hiyo.
Utakuwa na aibu kuniambia naota na watu, na we ni mortician, ndajiuliza sasa wewe unaota, mimi nitafanya nini?
Ni ukweli. Wewe ni kutoka.
Wewe unafaa tu kuwa strong, na assume unafaa kuwa strong, haufai kuwa unapitia, but nasahau before you became a mortician you were just a man.
Yeah. Ama human. Yeah. Yes. Yeah, so kuna hizo vitu kama hizo tuliongea mambo ya mtu wa akili, yani tangu huyu na tumesema hiyo jina hapo kubwa. So tukienda kumalizia, kulikuwa the role of law in ethical death care with legal experts, how burial permit certificate and Cornell law uphold dignity.
Certification.
So Cornell's hilo tutoe Kenya, bado hatuna hiyo. Kenya we don't have Cornells.
Hiyo ni
Cornells is a unit in a police nini ambaye huwa inazuia ina take process kwa cause of the death, mtu akiwa anaendea mwili. Unaona kama huku vile mwili kikufa anakwanga, okay, mimi namuitanga like the outer pathologist. Huyu ndo anaendanga kwanza from the scene, anaangalia the scene vile iko kila kitu, anaandika ripoti yake, ana collect ile mwili, anaenda anapea pathologist. Umeniget? Kuna hiyo vitu kama hiyo. Sasa huyo ndio hatuna bado, hiyo nini haijaformiwa, but how burial ni nini uphold the dignity, hiyo tunaelewa.
Okay.
Kama good example, where is the burial permit issued in Nairobi County?
Burial permits.
And death certificate?
Certification, death certificate na death permit ndio inakuja ya kwanza. Burial permit, I mean. Kuna hiyo burial kunafaa kuwa na hiyo death notification, sio? Ya kunotify from hospital huyu jamaa amekufa, ndo mpate burial permit, wapatie ni ya venye mtaomboleza, wapatie ruhusa ya kuomboleza. Hamwezi anza kuomboleza bila burial permit.
Bila
Burial permit unasikianga jamaa alikufa leo, but hatuna burial permit, so hatutaweka hema juu according to serikali bado haujakufa.
Bado hujakufa.
Kama burial permit yako haiko nje, kama yeah.
Yes. Now, I love the way you are learning. I love the way you have involved. Now you are becoming a colonel. I love the way.
Unasikia burial permit kama haijatoka mnaweka matanga ya nani jamaa tu, yeah.
Yeah. Munaweka tu matanga jamaa kwa hai. Yeah, so
So permit ni after confirmation ya jamaa ameenda kabisa, ndio then certification inakuja, death certificate inakuja, but I think death certificate will talk after a year if I'm not wrong.
yeah. Baadaye sasa yeah. Ah, yeah. Na ni Office of Registry. Hujawaambia hiyo ndio wanapeananga hapo.
Hiyo
Ah, My co-host. Hey.
Kuiva tu mdogo mdogo.
Kitu umekunywa, tafadhali kunywa tena.
Kuiva, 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 kuiva.
Yeah, kunywa. So hapo pia tuko legal safeguards against abuse. Yes, kuna hiyo abuse ambayo zinatokea kwa.
Yeah.
There's a way you can safeguard that. Na pia inaweza fanywa na the Institute of Mortuary na the government pia, na kama ni institute yao mapake nini, sheria vile inafuatwa. And then the other one, why mortician must know the law as part of ethics. Tulisoma about the constitution. I think tunafaa kujua.
Wanafaa kujua. Yeah.
Mimi kama mortician,
Juu tulisema hii knowledge haina watu wengi, especially morticians wenye wako na huko Moshadha hawana hiyo knowledge. So I think wanafaa kukuwa na access to, saa zingine most of the time unajipatanga nalilia hawa watu wenye, juu we are very lucky kukuwa in a space where kujua hizi vitu si ngumu. Uko town, uko na access to wifi 24/7, uko na smartphone, so kuna mamortician wako na huko ocha. First of all hawana stima, unaona? So tuko blessed sana kukuwa na access hizi vitu. Na kama tuko na access ya vitu kaa hizi, podcast kama hizi.
Yeah, ndio
Podcast kaa hii inaweza saidia sana.
Tuna learn, tuna relearn. Yeah. So how to nini so the abuse.
Hii podcast inaweza sikizwa huko kwa hizo hospitali.
Ndio hiyo kabisa, yeah. Why mortician must know the law, hiyo tumesema. Number 10 ambayo which is the last charter for the living and the dead. I think if we covered in the last episode about the constitution, what the charter,
Yeah, closing reflection of responsibility, compassion and respect.
and respect, yeah.
What an ethical code for mortician should like.
Should look like. Hiyo tulifanya kwa the constitution in mortuary.
An ethical code. Yeah.
So that's the podcast today, the social ethical of death care, respect dead and the living. So hivyo ndo tumeweza kuchapa class ya leo, na hivyo ndo imekuwa what does ethical death care mean. So
Hope kila kuna wase wame learn something from this.
yeah,
Hii class ya bure hii.
hii class inafaa iendelee. Umefanya watu waende class, amefanya my course aingie class D.
Ai. Mi nikiwa kwanza.
I tell you, brother.
Nikwambia niko ready.
Uko ready? I love the way unaendelea ku.
Nikikwambia niko ready, niko ready.
So tukimalizia brother, ningeomba umalizie. Mi ndo nilianza nikiwa nimevaa. You can take umalizie bro.
Niwaambie ai, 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 ai.
Tufungie kipindi kaka. Unajua mzazi anasemanga huu my son.
Nimegoja hii siku.
Umegoja? You can see in 3D.
Siku utanipea ruhusa ya kumaliza.
See in 3D. Malizia hii kipindi. Malizia.
Imekuwa real sana.
Imekuwa real.
As always, tumefurahia, tumelearn, tuna learn daily.
Yes. Kabisa.
We live, we learn.
And relax.
Si ndio?
Yeah. So vitu gani hizo sasa?
Unaona hata ai, ai, washaanza kunipigia.
Nani hiyo sasa anaanza?
Ah, ni mafans, ni mafans, ni mafans.
Ni mafans. Ai, tuko studio.
Wananiambia wananiona.
Wanakuona? Ai, vitu vizuri.
Wana Studio B.
Wana
Studio B wananiona. Huyu ni fan kutoka Machakos.
Ndio hiyo. Walai.
Ananiambia ananipata.
Congratulations. Anakupata.
So tumeshukuru sana.
Yeah.
Tumelearn. Watu wa subscribe to grow hii familia ikue kubwa.
Wa support the ministry of mortician.
Wa support hii ministry.
Yeah.
Unaona? Tutatafuta bado Biblia sadaka.
Tutatafuta Biblia sadaka.
School fee. School fees
Tutaangalia Tuko kwa hiyo mikakati.
tuko kwa hiyo mikakati.
Yes.
Lakini kwa saa hii tunalipisha tu ka subscription.
Yeah.
Ka like kwa hiyo video.
That's the only support we yeah.
Hiyo ndio peke yake.
Ndio tuweze kufikia na tusonge kabisa.
Until next time.
Yes. Aha.
Adios muchachos.
Adios muchachos.